Me now. Natumai kwamba uko sawa na uko poa sana. Najua kwamba kuna baridi, lakini kwamba ukiwa pale, ukiwa kwenye gereji, na kuambia na kisha kwamba umebarikiwa, umeburudika, na of course above all umekuwa umepata kile yaani unajua ile joto, kwa sababu muziki ni wa kukuinua na kukubariki kabisa. Ni wakati ambapo nataka tukaweze kwenda. Unajua leo ni ile Friday, tunasema kwamba is a Freedom Friday whereby we are here to make Jesus famous. Ukiwa pale, enda Facebook page yetu ambayo ni Mwangaza TV, zungumza na mimi mihonakenyanized mahali pale kwenye Mwangaza page yetu ambayo ni Mwangaza TV. Talk to me, just tell me where you are watching from, na pia utuambie kwamba do you have a mentor in your life? Do you have a mentor in your life or are you mentoring someone? Ama unaweza tuambia who is a good mentor by the way, because that is the theme that we will be talking about today. Kwa hivyo nataka tukazidi kwenda straight tuweze kucelebrate because today tuko na this legendary DJ ambaye is the best in 254 ama ukipenda Kenya, ambaye tunamcelebrate siku ya leo. Wacha tukaweze kuona ni nani. This Life Garage, Mihonakenyanized coming back with guests ambao washafika ndani ya nyumba. Ah, je, E, Ch, Ch, Ch. Keragadho newe ketewe ganeko atanye. Hey, watu Life Garage, leo tuko ndani ya KOTV na tuko hapa tunataka to celebrate one of the best DJs in Kenya hapa nakwambia. Huyu msichana amekuwa akifanya maneno nakwambia, she's been rocking these things, making Jesus famous everywhere. Nasikia alikuwa Dubai, alikuwa South Africa na alikuwa nchi mingi sana. Nataka tumcelebrate one and only. Ah, wacha nimwekea kuja. Ehe. The lady on the mix. Aha. Ehe. Eh. Newe kete wega neko atanyera aifafa mwadhane. Ah, shika hiyo kitu. Hey! Karibu sana DJ Salvi.
Asante sana Mihona. Yes.
Leo tunakucelebrate.
I thank God.
Unajua mtu akikuja kwa Life Garage kucelebrate si jokes.
Si jokes. Naona ni watu.
Watu wameomoka kama wewe.
Amen.
Nikuulize kabla tuendelee, hii uniform unakuonanga nayo kila siku hewani, ni uniform ama ni swag?
Nasema ni uniform ya show, ni kuji identify differently. Like hii ni ya show ya cops. I mean nafanya show na MC, sa si nika askari ndio corporal, mimi ni sergeant wake.
Oh.
Yes. He's the head, I'm the, oh, not the tail.
Oh.
Yeah.
Mnafanya na MCK Heji.
Yes.
Huyo jamaa si inakuchekeshanga hapa sana.
Amenichekesha kabisa. Nilikuwa na stress za home zinaisha. Yes.
Ukiwa umetumia fare umekula, oh, umekuambia message zinaisha.
Ne, lazima pia lazima tukule Mihona.
Oh, mnakula?
Yes. Of course.
Oh, huwezi enda.
Tunakula tu fair. Yes.
Oh, lakini malipo utalipa tu. Haya, DJ Salvi, jina lako ya ukweli ni ukitumia sasa 10,000 itakuja jina gani?
Yes. Yes. Naitwa Sylvia Wambui Ng'ang'a. Yes.
Ati wewe ndiwe Ng'ang'a.
Yes, niĩ njĩtagwo Wambui wa Ng'ang'a.
Ah.
Yes.
Hii Webuye ni nilisikia ukitajwa Webuye. Webuye, what happened in Webuye?
Mi sijui wazazi wangu walipataniaje Webuye, but nilizaliwa Webuye District Hospital, nikakaa huko miaka kadhaa, hadi nikuwa katoddler tu tukatoka. Yes, but it's a good place.
Ah.
Yes.
Unakumbuka chakula ulikula huko?
Mostly tulikuwa nakula samaki, ugali, vitu kaa hizo. Yes.
Ndio huyu urembo ilitokea?
Of course. Samaki na ugali ni bei.
Ni bei.
Yes.
Wow.
Yes.
So primary enda wapi?
Primo nilisomea Uhuru Primary for iko Nyandarua.
Hiyo ni wapi?
Tulikuja tukahama tukarudi Nyandarua. Nikasoma hadi I think class 5, class 6 nikaenda boarding Falling Waters Academy.
Falling?
Falling Waters Academy.
Maji inaanguka.
Yes.
Huko ni wapi?
Iko Nyahururu.
Ah.
Yes.
Ehe. High school?
High school nilienda Ndururumo High School, iko Nyahururu pia. Yes.
Dururumo.
Ndururumo High School.
Mlikuwa mnapiga duru.
Nilikuwa napiga nduru. I think ni ya Thomson Falls. Unajua Thomson Falls?
Ehe.
Yenye inakuanga hapa Nyahururu. Like iko karibu tu, like 500 meters away.
Ah.
Yes.
Hapo baridi sasa.
Baridi. Hata Nairobi nashindango mnasema kuna baridi aje. Nairobi hakuna baridi mihona.
Nyandarua ndio headquarter.
Headquarter. Huko tuko summer, Nairobi tuko summer. Tunakujanga holiday huku.
Mko sama huko.
Yes.
Aha.
Ni yeah.
So ulienda kole ama hivi hii ni passion tu ya ku DJ ulitoa wapi?
Nilikuwa shule nilikuwa nasikiza ma DJ, I'm like sijui kwa nini nilikuwa nasikia DJ na inanivuta tu. So hata nikisomea college other things nilijipata tu kwa DJ at the end of the day.
Ulisomea college gani?
Mimi nilikuwa nasoma languages hiyo shule sijui inaitangwaje. Nilisoma languages. Yeah.
Languages kama gani? Unajua kusema languages hapa.
German.
Hey,
Yes.
Do you did some French?
French ilikataa.
Ama
Kuna vitu ilikataa.
oh, pronunciation ya ha parler le français.
Ulimi, yes. Yeah, ulimi.
Oh, niulize jina yangu kwa Kigermany.
Was ist dein Name? Ah, dein Name.
Dynamics are so happy.
Yeah. What's your name?
Ndio, hebu rudia.
Was ist dein Name? Dein.
Matthew chapter 7 verse 7 it says.
Yes, unajibu my name, mi kama dem nasema my name feminine, but wewe kama mwanaume utasema mine bila e mwisho, mine.
Oh.
Yeah, mi nitasema mine. Wewe utasema my name is, unasema your name.
Oh, mainame, wainame wote.
Wewe name ni feminine. Yes.
Oh, lakini kusimama ndio masculine.
Yes.
Ehe.
Yeah.
So umekuwa ukimix for how long?
Like nilisoma 2015, 2016 nika quit for a while. Like niliona it's not working for me. Juu inakuanga challenging. Si rahisi. Sisi unataka unafanya uomoke, then usipomoka unakuwa frustrated. I was like, God no, wacha niende shule sasa. Juu I did well in high school, so ningeenda campus. So I was like, then with time nikajipata tu kwa DJ. Huwezi toa passion ndani yako. Nikarudi nikakaa almost I think 2 years, 3 years.
Oh.
Ndio sasa nikaanza 2021. Ndio nikarudia DJ and I thank God.
Oh. Wow.
Yes.
Kiheo inakupelekaje? Unajua umekuwa ukimix nyimbo hapa hata nimesikia karibu na unakaribishwa State House.
Amen. I like, okay, mi napenda nyimbo za Kikuyu. Like I love nyimbo za Kikuyu. Kwanza za Wakorino, like kuna venye zinaniguzanga differently. So far Kiheo ni it's been an amazing experience. Nimeenjoy. Nimeenjoy. And I wouldn't trade it for any other thing. Yes.
Hata ukiambiwa tu DJ upewe kazi ingine uende ufanye biashara Dubai ama ufanye DJ utachagua gani?
Like na mimi hupenda kuseek the counsel of God kwanza. Whatever God akisema ni biashara, you go. Sipendi kujituma. Yes.
Unapenda tu vyenye Mungu anasema.
Mungu akisema, jua usipofanya kenye Mungu anataka, uende mapenzi yako, utakuwa ukiita nani? Yes. So I prefer the will of God.
So unajiona in the next 5 10 years utakuwa wapi?
Nitakuwa na familia, nitakuwa na watoto, na nitakuwa nimeomoka. Yes.
Huyo mwenye umesema utakuwa naye familia ako area ama bado hajapatikana?
Hajapatikana bado.
Ai we bocha, unakaa tu hapo DJ yako hapa anaweza kumix vizuri sana kwa nyumba na you are hopeful.
But we are hopeful. Yeah.
Akwe Mchinese, ka Chinese kafupi kakuja kako na pesa na kako na Yesu, unaonaje?
It's not about money sometimes. Yes, it's not about money. Ni about mtu, mi kwanza napenda mtu anaogopa Mungu, like a man who fears the Lord kwanza. We can start from there.
Hata kana kachingu tu kamacho tu kanaonea tu South Africa hivi, alafu kanakuja anasema chingu ha ha DJ Salvi.
We shall not ching chang cha. Yes.
Anaweza mix hapa kijingine.
Yeah, mi nasema a person who fears the Lord. Hiyo ndio naweza angalia the most. Money, pesa hukuja na zinaisha, pesa hata Mungu anaweza nibariki na zangu. Yeah. So someone who fears the Lord. Ndio mtu anaogopa Mungu anaweza sustain, anaweza vumilia, anaweza mko na something in common. Yes.
Na huyo mwanaume huwezi date ni mungani?
Mi sipendi mtu ako na madharau. Anybody mtu ako na madharau, I'm just like, God no. Yes, madharau. Mtu so mostly madharau, mi kwangu ni madharau. Na mtu ako na kiburi. Yes, mtu anacheza na Mungu. Those kind of people is a no for me. Yes.
Kwenu mko how many siblings are you?
We are four, three girls, one boy. Na tuko niko na two na niece and a nephew. Yes, and my father and my mother.
When fourth born ama sixth born?
Mi ni second born.
First born ni dem ama chali?
Ni boy.
Oh, hey, kuna mfalme huko mbele.
Yes. Kuna mfalme. Nyumba lazima ikuwe na kiongozi. Yes, ni kweli.
Ameoa ama bado?
Ameoa na ako na watoto wawili.
Oh, wewe ndio unapanga sasa at least muongeze hiyo hesabu.
Yes. Mimi kwa naenda kuja kaa 10 na 10 na
Eh? Umeamua hiyo hutaki jokes.
sitaki mchezo.
Oh. Kwa naona kuzaliwa Webuye kuna effects.
Kuna effects. Oh, si lazima watoto wengi. Yes.
Watoto wengi ndio swag.
Yes.
Hata mimi nakuunga mkono.
Hapo umeniunga. Ah, yes, ati mtoto mmoja wawili. Mungu acha wakuje. Kuanzia 6. Yes.
Your future is bright.
I thank God. Yes.
So tuseme your favorite color ni gani?
My favorite color, black.
Eh? Wewe ndio mtu wa kwanza kusikia akisema black.
Yes, black is beautiful. Yes, I love black. But yes, but unanipata na blue, but my favorite color is black.
You love black. Black.
Yes.
Yaani black na Salvi mko hapo WhatsApp group moja.
Kwa hivi, hata ukiniletea nini za black nitakula, hata kama ni kuku ya black nitakula.
Kuku ya black utameza utake kujua.
Sasa kujua imetoka wapi? Unasema tu the grace unaikula. Yes.
Wow, so beautiful. So unajua wewe unapenda magari lakini sasa kuna ile gari
Mimi napenda Mercedes G-Wagon. Like God anaweza nipea hiyo. Anaweza kuwa amenifurahisha.
unajua G-Wagon tunajuanga ni za maboy boy hivi nini nini.
I love it. It's sijui napenda hizo vitu hizo za masculine. It's a very nice car. Yes. Inatosha familia kubwa.
Inaguruma. Hiyo inagurumanga kama simba.
Yes. Hey, hadi unaambia Mungu, Mungu ni asante. Yeah, I love G-Wagon. But whatever God ameniplania kunipea, sitamlimit. Yes.
Anaweza kupatia pili.
I take it. Yes.
Wow, so beautiful Maze, all the best.
Thank
Keep mixing music for Jesus.
you. Yes.
But there's a message nataka uchukue microphone. So kuna mtu ambaye anakutazama pale home anauliza Maze, sasa yeye how can he or she be a DJ?
Yes.
What advice would you tell them?
Mimi naweza waambia, like if it's your passion, go for it. Unaweza enda usome mambo ya DJ. Kuna so many DJ schools. Look for the best, soma DJ. And then DJ kwangi rahisi, especially as a lady, kuna kwanga na so many challenges that will come your way, but be strong, stand on your ground. Usikubali mtu akwambia sijui fanya hivi ndio fanya hivi, stand on your ground. When the time is right, Mungu atakuinua akufanyia kenye unataka kuwa, but have the passion. Si rahisi, si rahisi. You have to know music, you have to understand music, you have to understand the crowds, hizo vitu zingine zote, you have to understand it. Put God first, have passion, kini passion. Uko na passion, it will take you places. Yes.
Bwana asifiwe. Naitwa MC Kihehenji. Mimi nakuanga host wa DJ Salvi. DJ Salvi ni kasichana wewe, kasupu wewe, hakanaga mambo mingi, hakapedi mvutano. Hakapedi mvutano. So mkikaa kama mnavutiana kitu, hata kama ni 100 mumepata pahali chini, ukae kama unataka kuleta vita, katakwambia chukua tu hiyo 100, lakini ndani kanaumia. Kanakuwaga very emotional. Very emotional. Kwa mapenzi sijui, juu hatujaipendana, lakini hii mambo ingine kanakuwaga emotional. Nikikakosea tu kidogo ama nikashautie, We DJ yakae, unasikia kame iminatilika tililili, yani machozi, lakini tunasemaga ni sawa. DJ Salvi ikifika ni kazi yake, anafanya kazi mzuri sana. Tangu nikuje hapa Kiheo TV tumefanya naye kazi, sasa tuko 1 year tangu tuanze na yeye show. So DJ Salvi nikimwambia tafuta wimbo ya mwimbaji fulani lazima niipate. Nikiikosa ananiambianga hii wimbo iko na hii shida, iko na hii shida. Yani ni kasichana tu, yani kanakuanga yani kanajisemea kenyewe. Huwa hakajifugii, una get, kanakuanga na roho safi.
Woo, DJ Salvi! Mambo manze, hii ni Life Garage na tuna celebrate mtu anaitwa DJ Salvi na ni best yangu sana, na wacha niseme DJ Salvi ni mtu si usikizana naye sana, ama ni muite Auntie Amso, na ni best yangu sana, na mi enjoy tu venye you mix ngoma zake. Anaweza mix ngoma type zote. Na mi enjoy saa zile ana mix kwanza sana za Gekorino, na tuna mi na yeye tunajua reason ni kwa nini. Na wacha niseme she's kind hearted na anapenda kukula. Hapo pa kukula ni true. Na yupenda pizza lakini ni on Tuesdays peke yake.
Tuesdays peke yake hapa tu TRM hapa opposite, kunaitwa panaitwa nini? Pizza Inn. Terrific Tuesday juu ni buy two. Exactly, hata umejibu hapo ukiwa hapo. But otherwise wacha niseme she's good, she's nice.
So leo tuna celebrate msee anaitwa DJ Salvi. Ni madam ako fine, ako fiti kabisa. Na she's really a good person. As rare as finding a child called Raila. So DJ Salvi, since nimjue amekuwa msee mpoa. She's been really helpful. Ni yeye anakuanga wa kuwelcome wasee. Wakati umekuja ukiwa mgeni ukiwa umenyamazia wasee. So Salvi ndiye anakuanga wa kwanza kukuwelcome. Another thing naweza sema about DJ Salvi ni msee by the way anapenda food sana, story ya food. Si kuovereat lakini na mean anapenda kitu yote ina deal na food, like anakuanga always interested in food. Na also she's just a unique human being. Lakini kama kawaida unajua mtu akosangi faults zake, lakini faults zake she kinda complains a lot on but positively. Kitu ingine yenye najua DJ Salvi anachukia sana ni ngoma za watu wako na trouser. Sijui walitoananga wapi, but najuanga ndio kitu moja Salvi hapendi, anachukia sana. So DJ Salvi ni DJ mfine na we are really blessed to have her as our own in Kiheo na Mwangaza Fraternity. So DJ Salvi, we celebrate you today and God bless you.
Ni aje wase, naitwa Mark aka Jujaman, venye anajulikana jina ya job ni hiyo. Leo tuna celebrate DJ Salvi. Oh, mi ni director wa TV hapa Mwangaza Inspiration Media. Leo tuna celebrate DJ Salvi. DJ Salvi naweza sema ni mtu roho safi, anapenda kucheka. Hey, kama kuna mtu anapenda kucheka ni DJ Salvi. Alafu pia ni mkarimu. Akiwa na chakula na anaona huu kuli anakupea, mnakula pamoja. Na kitu kingine anapenda God, anapenda God sana, na pia anapenda kazi yenye anafanya. Ni DJ mwenye ako passionate about her job. Na all in all naweza sema we enjoy her company. She's a good friend and she's a reliable person. Hawezi kuangusha kama kuna kitu mnataka kufanya, atakuwa support, atakupea support yote. And all in all tunampenda na we thank God for her and we celebrate DJ Salvi a lot.
I am DJ Salvi. This is Life Garage. Celebrate me now with mihonakenyanized. God bless you.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Brickman Properties Limited wanakuletea ofa za kipekee na fursa yako ya kujinyakulia ploti kwa bei nafuu. Ofa, ofa, ofa! Usikubali kupitwa na haya. Brickman Properties Limited sasa wanakuuzia ploti upande wa Matuza 50 by 100 kwa shilingi 100,099, 199,000 Kenya shillings only. Harakisha usiwachwe na fursa hii. Upande wa Joska wanakupatia ploti za 50 by 100 kwa bei ya shilingi 400,000, 999,000, 499,000 only. Pia upande wa Juja Farm mambo ni mazuri, kwani ploti za 50 by 100 Unauziwa kwa shilingi 500,000, 50,000 peke yake. Ploti hizi zote ziko katika maeneo yaliyo na maji, stima, shule na hata usalama wa maeneo haya umeimarishwa. Usisahau ploti hizi zote ziko na title deed. Brickman Properties Limited wanapatikana katika mji wa Ruiru, Greek Towers, second floor, room number C13. Zungumza nao kupitia 0746888111 au 0746888000. Brickman Properties Limited, shamba ni title. Ukiwa na biashara yako ambayo ungependa imfikie mteja wako vyema na kwa njia sambamba, zungumza nasi kupitia 0758487904, 0758487904. Mwangaza TV ni tumaini la biashara yako. Kampuni ya Kemuma Engineering System ni kampuni tajika ya uuzaji wa bidhaa zote za umeme. Kemuma Engineering System pia wanakuuzia bidhaa na vyombo mbalimbali vya usalama kama vile kamera za CCTV aina tofauti tofauti, battery, inverters na fire extinguishers kati ya zingine kwa bei nafuu. Kemuma Engineering Systems pia wanakuwekea ua la umeme kudumisha usalama na vile vile access control kwenye afisi na biashara. Zaidi ya hayo, wanaweka milango ya remote na huduma zingine nyingi za usalama. Kampuni ya Kemuma Engineering System imekuwa ikitoa huduma kwa wateja kwa zaidi ya miaka 10 nchini na mataifa ya mbali ya Afrika Mashariki na imepokea tuzo kwa huduma bora. Tembelea maduka yetu ya Kemuma Engineering System jijini Nairobi, eneo la Kamae Road kutoka Luthuli Avenue kwenye jumba la Nyandarua House, orofa la pili, room number 204. Pia unaweza kuwatembelea katika tawi la Kema, Gaborone Road, karibu na mkahawa wa Sagret katika jumba la Pwani Guest House ground floor. Eneo la Kasarani wanapatikana Max Plaza ground floor mkabala na kituo cha polisi cha Kasarani karibu na benki la Family. Kwa maelezo zaidi wasiliana na Kemuma Engineering System kupitia 0721250846 ama 0712828896. Kemuma Engineering Systems, security at its best.
Uko katika Zaburi 91. No calamity, no premature death.
Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Ahadi za Bwana hazivunjiki milele. Kila siku ya Jumamosi saa 3 asubuhi usikose kutazama kipindi cha Mwangaza wa Neno. Hapa utapokea mafundisho ya kiungu, ujumbe wa kinabii,
Paulo ako ndani, lakini ameambiwa umenishuhudia Yerusalemu, hata Roma utanishuhudia.
Yes. Hallelujah.
Sasa mkubwa wa jeshi ndio alikuwa anapelekewa habari akuje Paulo aua, lakini kabla wamuue, haleluya, Mungu ametangulia.
Auawe. Amen.
Kabla wakuue, kabla wakumalize, kabla wakupangie mabaya, Mungu ametangulia.
Yes. Ndio. Amen.
Mungu ametangulia.
ujumbe wa kukutia moyo na neno la kitume.
Kuna kazi yako ilitawanyika, sitaki kujua ilienda kona gani ya Kenya, sitaki kujua kule ilitawanywa, lakini nakuja na ujumbe wa Zakaria na kusema ya kwamba kilichotawanywa kinarudishwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Apokea.
Pia utapata fursa ya kusikiza shuhuda kutoka kwa miujiza iliyotendewa watu wa Mungu ili kuinua imani yako.
Tulikuja hapa kanisani, tulikuwa tumesumbuka sana na tumeteseka sana, tukaombewa, na baada ya kuombewa tukapata mtoto
Baada ya miaka ngapi?
20, 20 years.
Mwaka wa 2020 niligonjeka sana na nikapelekwa hospitali na ikajulikana niko na kansa. Wa leo nimepona, nilienda test last month na niko cancer free.
Haya yote ukiyapokea katika kipindi cha Mwangaza wa Neno, papa hapa kwenye runinga ya Mwangaza.
Unatafuta vyombo vya muziki? Naam, usitafute tena. Smart Search Limited ni suluhu lako. Tuna vyombo vya muziki aina zote: power mixers, speaker cables, microphone cables, amplifiers, drum sets, condenser microphones, speakers, keyboards, microphones aina zote, guitars na accessories zingine nyingi. Kwa habari zaidi tupigie simu kupitia 0720 046 100 au 0739 046 100. Smart Search Limited, your trusted sound partner.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Oh yes, mtazamaji, we are live on Facebook, we are now live on YouTube, we are live on Signet everywhere around the nation. By the way, karibu tena sana. Karibu tena mtazamaji wetu wakiniundia sauti hii ya masikio ikae smart. Asante sana. Now, we are live everywhere. Watu wangu wa China, Chinhuaha Life Garage, start haha now. Yani naambia watu wa China kwamba the garage is now live on Facebook. Watu wangu wa China. Haya, Brazil. Thank you very much for tuning in. USA, thank you very much. Ohio City, well, thank you very much for tuning in. Alafu watu wangu wa Germany, thank you very much for tuning in. Watu wote wa Italy, by the way, tunalombotovu sana support yenu. It's so immense and amazing. Alafu watu wote sana wa China, watu wote wa Australia, karibu sana watu wa Keno. Hatuwezi wasahau by the way. Mko kwa hiyo group. Na watu wote wa diaspora, Kakamega, watu wote sana. Landlord wangu is watching Maina. Aliniambia nisipomsalimia hata nipunguzia rent. Anyway, thank you very much for watching and tuning in. Now, we are live everywhere and I want us to go straight to see our guests, maana wameketi hapa. Today is Boy Child edition by the way. Oh, sijui ni nini. Oh. Na tunaanza straight hapa. Sikieni sasa, sikieni tu sasa hapa. Tunaenda very straight because guests wetu wameshafika, wameketi kwa kiketi na watu wako na bidii. They are all mentees of some mentors around this nation. Nataka tukaweze kwenda straight tukaweze kuona this man here, jina yake kwa Bible. He was one of the disciples of Jesus Christ. Ametulia tu lakini akianza kuongea wisdom imejaa hapa. All the way from Sunrise Academy. Hiyo ni shule kubwa sana Nairobi, iko baba kubwa. Sorry, baba dogo. Akaomoka akaenda St. Peter's Lubanga, Kakamega City, the Chicken City. Akakuja Nairobi School of Digital Design. He's a born again, aliokoka by the way 2018 huko kitambo, akona experience kwa wokovu bwana. Hata siku hizi anaongea in tongues. Ladies and gentlemen, I want to bring you a fifth born among seven siblings. I bring you a digital engineer. I want the one and only James Musau. Chukua microphone bro.
Nimechukua.
Aya, karibu sana.
Nimefurahi kufika hapa leo. Mimi ni James Musau. Ako ni ka profile kangu kadogo sketchy. Umesikia, that's me.
Oh, kamera yako ndio hiyo.
Yeah.
Ambia watu wa baba dogo karibu sana.
Baba Dogo, karibu sana. Tubonge tu tujue mentorship iko wapi. Niko fiti, tunaendelea. Still professional. Tubonge
Haya. Tumia hii kwanza, tumia hii. Tumia hiyo. Hebu bonga. Bonga na hiyo sasa. Sema tena what you said.
Okay. Musau ako hapa.
Anza na jina sasa.
From James Musau. Profile yangu ni umesikia hapo, very sketchy, but that's me. Digital designer and I'm happy to be here today. Tuongee story kuhusu mentorship na tuko impacted kama youth.
Wow.
Baba Dogo tuning.
Baba dogo.
Yeah.
Mtaa ya baba dogo ni gani hapo? Taja taja mitaa. Kuna wasee wana watch banze.
Baba Dogo, Lakisama, Kariadudu, Kasabuni.
Karia what? Karia dudu.
Yeah.
Hey, mko na jina zimeenda shule bana.
Huko yeah, nimegrow huko. Yeah, but sasa nakaa Embakasi kidogo.
Unakaa?
Embakasi.
Uko kama ndege.
Kwa mandege huko. Yeah.
Wow. Beautiful. Patio mwingine. Now, ladies and gentlemen, next on line. This man. So great. Huyu jamaa ameomoka na aliamua kwenda Ralak Primary huko Siaya County.
People from the US, your boy is here from all the way from the US. Yani huko Siaya. Akaenda Jera Adwa Nyuba, hii si Jera yenu, hii Jera ingine hii ya JERA. Akakuja Jera Secondary huko Siaya. Campus akaenda Eldoret Poly, akasomea supply chain management. Ni watu wa sijui ndio macartels ama sijui nini watatuambia saa hii. He's the first born among five siblings. He's born, aliokoka 2011. Na kwa hapa, ladies and gentlemen, sijui kama ako Sigo, atatuambia saa hii. I want to bring you one and only BonventureObinda. Karibu sana.
Asante sana. Nimefurahi kuwa hapa. Asante kwa kunihost leo. Kwa majina vile umeita vizuri, naitwa BonventureObinda. Natoka na baba pamoja, Siaya County. I work with KNCCI, the Kenya National Chambers of Commerce, Youth in Business. Tunataka tupige story kidogo kuhusu youth empowerment na tuone vile vijana tunaweza saidika. Apart from that, I'm also a great mentee of Dr. Ezekiel Mutua, and we just thank all senior Kenyans who are taking it upon themselves to mentor and empower young people.
Wow.
Thank you.
Karibu sana.
Thank you.
Your future is bright. Ngoja kwanza, unajua kuna sister yangu anaitwa Naliaka. Alimaliza campus 2 years ago. Anauliza uko Sigo. Weka microphone.
Tutapatana na Naliaka nyuma tuongee.
Umetoroka hiyo swali, lakini tuko kwa garage, lazima utasema. You have no choice.
Hii garage lazima ikuwe na tent nyuma.
Kuna tent ya kiroho huko nyuma. Uko poa sana.
Iko poa.
Karibu sana bro.
Asante sana.
And I'm happy to host you, bro. Na kuoneanga tu bana kwa mitandao na wazito wakubwa wa serikali.
Thank you, thank you so much. Niko hapa leo. Niko hapa leo. Asante sana.
Niko na namba yako.
Wewe ndio umenileta.
Mimi nimeomoka. Haya, mtazamaji nao, ladies and gentlemen. Hey, last but not least, tuko hapa na jamaa anashare jina na former celebrity wa Kenya, former marathoner. Ako hapa na alienda Muthweine. Muthweine Primary, Adwa Nyeri. Tuko na kijana wenu ako hapa. Deputy President, meet your distant nephew. Ako hapa. Akakuja akasomea Nyahululu. Nyahululu, watu wa Nyahululu. Your boy is also here. Pioneer Secondary School. Is now a student at Daystar University. Ladies and gentlemen, I want to bring you our international relations student all the way from Daystar University. I bring this man. He's worked with great people in this nation. He's a mentee of one of the greatest people that you know. One and only, ladies and gentlemen, kings and queens, boys and girls. I bring you Henry Wanjiru.
Thank you very much for this opportunity.
Yes.
Praise Jesus. My name is Henry Wanjiru, as you've heard. I study at Daystar International Relations and Security Studies. I also serve in a youth-led organization called the I Speak Society, headed by Benny Hinn. I'm in charge of partnerships, and I'm here by the virtue of mentorship. So thank you very much for the opportunity.
Karibu sana. Sasa unajua ukiongea Kiingereza mingi shosho wangu anaocha ako guy. Hiyo moto ameongea Kiingereza kaandika pesa. Sasa tuna mix, eh? So that we get everyone on board, eh? So guys, karibuni sana. Tukunywe juice, tukunywe shika, shikeni juice tuangalie kamera, shuka mtumishi. Shika hapa. Karibuni sana. Mentorship has been a very, very major thing, especially in this country. Tunapata kwamba when I was growing up personally, enyewe mimi si kwa mimi mambo ya mentorship nimekuja kusikia nikiwa kwa Olema, hata nikiwa first year. Ndio at mentorship you need to have a mentor. So I was like, sasa mentor kwani what is so special about a mentorship? So nataka tuanzie kwako mazi. Wewe, according to you, who is a mentor mazi? Tuanze kwako hapo hapo nyuma.
Okay, according to me, a mentor, yeah, with regards to the craft or what he does, and that also aligns to my background ama what I am up to. So that's someone I envy. This is because of one principle of life that I've come to learn. Yeah, I'm a big fan of our Japanese stuff when it comes to wisdom. So there's this principle called wabi-sabi.
Wabi Sabi.
Kwa Bisabi ndio nini?
Wabi Sabi.
Ehe.
So Wabi Sabi says, when the students are ready, the teacher will appear. When the students are truly ready, the teacher will disappear.
Ah, umechanganya.
Yeah, so so
Mtu wangu wa kamera alikuwa na kuframe alafu akasema ati umesema?
when the students are ready, the teacher will appear.
When the teacher Ehe.
When the students are truly ready, the teacher will disappear.
Explain kidogo.
So that comes from a point that for me to be mentored or for me to find someone to mentor me, I must be ready. I must be ready to be personally involved in whatever is the case for me to be mentored or for me to improve my skill. So it comes from a point that me as a person first, I have to be fully involved. And being fully involved now, that pushes me now to envy that person who was gone ahead of me with regards to my craft. So to him, he becomes more of someone I envy. Ama someone naona kitu anafanya. When I see his moves, I can't sleep. So that becomes my mentor.
Ah.
Yeah.
Sasa hiyo vitu umesema, kuna msee baba dogo hapa na text nasema sasa umeongea Kiingereza unaweza mix na sheng ya baba kidogo. Okay, mse umesema mentor ni mse mwenye
Mtu mwenye na envy ama mtu mwenye, sijui nitasemaje kwa Kiswahili.
unatamani kuwa kaa
Mtu natamani kuwa kaa yeye, na it will take me like every effort for me to be like him. So that's huyu mtu nikimwona, when I see today this man has met the president or this man has made the greatest art piece, I can't sleep. So that becomes my mentor.
Wow.
Yeah.
Haya. Man from the US huko Siaya.
Yes.
Maze, who is a mentee? Unajua tuko na mentor na sasa tuko na best yangu hapa anaitwa Devi, mtu wangu wa kamera.
Yeah.
Ameuliza mentee sasa ni nani? Unajua ametuambia huyo ni mentor. Mentee na yeye ni nini according to you?
Kwa ile lugha ya mama ama lugha ya mtaani ni mwanafunzi, mtu ambaye anakubali kufunzwa ama kuelekezwa na mtu ambaye amesoma sana na ameona mengi.
Yeah. Ndio hiyo.
So ukikubali kuwa mentored, kuwa mwanafunzi wa mtu ambaye ungetamani kuwa kwa siku za usoni, basi unaitwa mentee ama mwanafunzi wa huyo mtu. Kwa mfano, niko na mentor mmoja anaitwa Dr. Ezekiel Mutua, na yeye amekubali kutufunza, kutuonyesha na kutuelekeza na pia kutupea nafasi kupitia zile network zake, kwa sababu umejua yeye ni mtu ametembea sana, ameona mengi, amefanya kazi kwa serikali, amekutana na watu huko Ulaya na kadhalika. Sasa akirudi, wakati anaenda hizi mikutano zake, anakutana na watu wakubwa, anakuambia kuja tuende na wewe, hey, ingia hapa, onana na huyo huyu, unatafuta kazi, unaweza tembea na huyo. So unapata una zile milango ama places ambayo hungeenda kama wewe, kwa mfano kama mi Bonventure, unapata siwezi enda State House tu hivi, lakini unapata Dr. Ezekiel ako na hiyo uwezo ama kipawa ya kwenda State House. Sasa nakwambia tuende State House. Ukifika huko, ukienda mara ya pili, hautajitambulisha kama mtu vile ningejitambulisha mimi ni Bonventure natoka Siaya. Naweza sema tu mimi ni Bonventure, mentee wa Dr. Ezekiel. Umemaliza hiyo story na wewe.
Ukitaja tu Dr. Ezekiel una oh, welcome, welcome, welcome.
Unaambiwa wewe usikae pale, wewe enda kaa pale.
Keti hapo. Kaa hapo. Kaa VIP, using'ang'ane na maisha.
Yes.
Beautiful.
Yeah.
Ah, Yesu ni Bwana. My brother, chukua hiyo microphone. Unajua sasa wewe ndio una summarize hii maneno ya mentee introduction tuko maybe in your own way. What can you say a mentee and a mentor?
A mentor is someone who has gone ahead of you in any particular field. Unaweza kuwa na various mentors. Unaweza kuwa na, kama uko in business, you can have somebody mwenye ameenda ahead of you in business. Mtu ako na kampuni ya biashara. Kama in leadership, you can have someone different. So mentors, you do not necessarily have to have one person. You can have very many people, but You like need to sit under that person and learn everything that they know. Like for me, for instance, I prefer to have very few mentors at a specific season so that I can be able to absorb everything that they have during that particular season instead of having many and then napata kidogo kidogo. Yes.
Aha. What about a mentee?
So a mentee is somebody who is ready and willing to learn from that person that has gone ahead of them. A person who is, in mentorship, there are very many challenges. Sometimes there is a quote that says, "Never meet your heroes." And it is true. So it means that sometimes a mentor is a human being as well, so they have flaws.
What does that mean?
So a mentee is someone who is willing and ready to accept the mentor the way they are, even with their flaws, so that they can be able to learn from the mentor. Yes.
Wow. We are talking about mentorship 101. Natumai kwamba uko sawa pale na unazidi kuzungumza pamoja na sisi. Na wewe ukitaka kutoa maoni tafadhali enda pale Facebook ya live. We are live on Facebook, live on YouTube, everywhere. Alafu itakuwa poa sana. Now, I want us to talk about the qualities of a good mentor because sasa mtu ako kule home anasema sasa mimi how will I look for a mentor? Maybe tukuje kwako my brother. Qualities of a good mentor manze.
Okay, qualities of a good mentor. First, for me, mentorship, when you talk about mentorship, we are getting to a point that this person has gone ahead of me, and at first, kwanza ame accept, ama, because also as my friend Henry has been saying about all mentorship, having a number of mentorships, of mentors, I also concur with him kwa hiyo mambo ya kuwa a number of mentors. And when you have a number of mentors, it's fine that you'll get to learn more. And now, qualities of this good mentor, first I'll look at myself that I really want to learn. And first thing I think is someone, it should be someone approachable, not even more approachable, because I also think having a mentor, there is kuna wale distant mentors where I just look at Mwihonye and like, I want to be like this guy. So yeah, I want to be like this guy.
Hata kama hujakutana na mimi.
So with regards to his craft, anafaa kuwa is someone that even is passionate about what he does, that also will always keep me looking at, okay, I want to be like that guy. Then also it also comes to character. Yeah, because now when it's a mentor, a mentorship or someone I call a mentor, I look at someone who is all round, someone also aside the craft that he does is someone that I can say I want to associate myself with him. Like this guy is a very good digital creator. And apart from him being a very good digital creator, when I look at very various aspects of his life, I'm like, I want to be like, I want not more exactly, but I want to have a replica of what he does. Yeah, so sana sana mambo ya character and also someone who is approachable, someone that pia anafaa ku accept from his side that there are people I'm supposed to mentor, ama there are people who are looking at me. So I'm also looking at a point that pia anajua the people who are looking at me. So and also kwa craft yake is someone that also when I look at what he does, I'm like, this guy should be. Yeah.
Wow. My brother from the US, Obinda. Shika hiyo microphone bro. Sasa wewe what nini kilikufanya ndio ukasema mimi lazima tu Dr. Ezekiel Mutua is my mentor?
One, I'll again agree with my two panelists that you can have various mentors. Dr. Ezekiel Mutua, before I met him, he was doing a lot. You understand, Dr. Ezekiel Mutua is a man who stands with principles. He is very strong in morality and generally responsibility, being accountable. So I wanted to embrace that kind of a person in future, in terms of leadership in general. But apart from Dr. Ezekiel, of course, I have also other people who have seen in terms of their acumen They are flourishing in various sectors of the economy. For example, in the business environment, there are those people I look forward to. For example, Richard Ngatia, who is the chamber president and also my boss. Yes,
Is your boss?
Yes, he's my boss.
Aha.
Yeah, I work under him.
Ambia watu unajua Richard Ngatia, unajua na shangaa sasa huyu ndio nani?
Richard Ngatia ndio rais wa Kenya National Chamber of Commerce and Industry. Alikuwa anatafuta governor Nairobi, alafu Jubilee kafanya ile kitu. Lakini bado amerudi chamber ambaye anafanyia watu wa biashara, biashara ndogo, biashara zile zimeenda songa kidogo, na zile kampuni kubwa kubwa kama Safaricom, Cooperative Bank, zote ziko under chamber, wanafanya biashara huko. Kwa hivyo ukiangalia watu kama hao ni watu wamekomaa kibiashara na uko na kitu ambayo unaweza soma kutoka kwao, kwa sababu sisi kama vijana wengi wetu tunajaribu kukua, to grow kwa biashara, kwa uongozi. Ndugu yangu hapa ako kwa uongozi na ako shuleni. Ni vyema by the time anatoka shule ajue naelekea wapi, nitaingia uongozini ama nitaingia kwa biashara, nitarudi nyumbani kufanya nini? How do we contribute in the building of our economy and our society, apart from using or utilizing the knowledge that you've gathered in school? Outside here, there is need for mentorship. For example, if you want to start a business, a small business, you can learn from somebody who has been in business for more than 5 or 10 years. They'll tell you, I started with 100,000 and this is how I walked the journey. So that as you grow, you can also look at what he's doing, not with a mentality to replicate exactly the same, but to be creative and innovative enough to see how you can even surpass what they have achieved. And in terms of leadership, you're seeing right now tuko na viongozi na vijana wanaingia 2027 ikifika, bora tu unaweza shika pesa kidogo hivi unasema mimi nakimbia kwa MCA. Ni vizuri ukuwe na mtu ambaye amekomaa kwa uongozi ili akuonyeshe njia, akuambie at this point this is what you need. Before you become a leader, you need to create yourself, you need to empower yourself so that you are able to empower others, because leadership is about giving and empowering other people. If you want to commit in that line, therefore you have to be fully prepared for that. Ni kama tu vile kwa kanisa wanasema ukitaka kuhubiri lazima uende through moto kidogo ndio ujue hata wewe mwenyewe ukisaidia
Washirika.
washirika, wewe mwenyewe ni example kwa washirika wako.
Wow. Wewe mwenyewe ni example kwa washirika wako na wale watu ambao unaongoza. Now, tuko safe. My brother. Wewe ulienda campus. You are in campus, eh?
Yes.
So how did you end up into iSpeak ya Benny Hinn Walubengo?
So I go to Daystar. Benny Hinn Walubengo, our president, also goes to Daystar. So we happened to meet, tulipatana class. Tulipatana class since we are doing the same course, our classes are the same, the same units. So we just met in class. Alafu sasa saa hizo ilikuwa the organization ilikuwa the Voices of Benny Foundation. That is where we met.
Oh, hiyo siku nakumbuka Pastor T alikuwa hapo na wageni wengi wengi, eh?
Yes. So hapo ndo tulipatana, tukashare ideas on how we can achieve the vision. Alafu akaona I have the potential, so I joined the sales team, and then later finance. Alafu sasa sahi niko partnerships.
Hey, partnerships. Ukisema partnerships sasa ni nini? Unajua
So in iSpeak Society, in iSpeak Society we do events which are aimed at empowering young people in areas of communication, which is public speaking, in packaging, in business, how you're supposed to package yourself if you're running a business so that you can be able to get clients and offer the best services from your business, and also in leadership.
unajua.
So we do have something called the masterclass, is where we train people on these things. And then after a masterclass, we have an iSpeak convention. An iSpeak convention is where we gather people. We gather people who have gone ahead of us, who we call mentors, and then we bring the people who have been going through the master classes, and then we endorse them as they graduate.
Wow.
Yes. So that, yes.
Sasa kwenu pia mko na graduation. Lakini hamvai gauni za black.
So after the iSpeak convention, we also do iSpeak county tours. Like recently we did a tour in Kilifi. We had done another one in Mumias with Honorable Salasya.
MP.
Yes, we are looking to do six.
I saw yesterday, was it yesterday or the other, your team is in Bungoma, I saw you the governor, Governor Lusaka.
Yes. Yes. So we'll be doing 6 more county tours within the year, aiming at empowering young people. So me as head of partnerships, we require resources for us to do this, to facilitate for the budget of all these things. So my work basically is to look for people who can partner with iSpeak, so that we can be able to give the young people value.
Wow.
Yes.
Wow. Wewe ukiwa campus second year ulikuwa unafanya? Ulikuwa unafanya? It's just a question. Okay. Ukiwa, how old are you now?
I am 21 years old.
21 years old ulikuwa unafanya nini? We partnership yako, who were your partners and what were you partnering to do ukiwa 21? Mimi ukiniuliza 21 hata sijui 21 ilikuwa wapi. Anyway, tuendelee vizuri sana my brother. Shika hiyo microphone. Tuko hapa kubonga.
Yeah.
Director niambie niko na dakika ngapi ndio njaa kwa kuniambia tu 1 minute. Oh, perfect. Tuko na katime kidogo. Now, sasa nataka tubongee because kwanza who is your mentor? Unajua huyu amesema Benny Hinn, ukasema Dr. Ezekiel Mutua, na wewe wako ni wakina nani?
Niko na mentor kadhaa, mentors kadhaa.
Kama wataje, unajua utasikia vizuri bana.
So
Hapa lazima to encourage.
mentor wa kwanza ni Benino Lubengo.
Aha, Benny Hinn.
Our boys na when I just look at him, I say like the exploits he does.
Who?
Benino Lubengo.
Aha.
Yeah, I'm like I want like whatever he does, more into the zeal and what he can, the capabilities he has. He can is someone who can close a deal within 30 seconds. So it's someone that I'm looking up to. Then also I have another mentor called Satori Graphics. So I'm someone who likes creative stuff and things to do with media. So when I look at nikiangalia sana sana kazi ya Satori Graphics, ako pale YouTube, you can just look out for him. So he does UI UX design, something that also aligns with what I do as a career. So when I look at what he does, I want somewhat to be like Satori Graphics.
Wow.
Yeah.
Now, I want us to talk about, you see, when you approach someone, ama before useme kwamba mimi nataka nikuwe Benny Hinn ama nataka huyu akuwe mentor wangu, kuna kuwa we've talked about the qualities, eh?
Yeah.
But kuna this quality ambayo the journey of that person, because wewe unataka tu mimi, kuna mtu ako pale home, maana mimi nataka kuwa kama Miho, pia mimi nika garage kushuka tu microphone na kuongea.
The journey. Yeah.
Si kitu ni rahisi sana. You see, people think akiona tu msee ako pale ana make ama he is doing their thing, they just think it's so easy pia kufika pale. Maze, kuna kijana ako pale home, what would you tell them, maybe like from your experience, this journey that you've taken, following these people?
Yeah. So first, mentorship comes from within. So like for myself, what I can say to do with mentorship, I am a firm believer that I should be involved in my own personal development. And ni kitu yenye watu wengi, people are just trying to run from it, because self-development comes from accountability, when I can account for as much as nimeona Mwihonya and like I want to be that media guy to host that TV show. From myself, like from the steps I will make, there's every point in time that I now do my assessment, nione mali nimefika, I can be able to account for nilifanya hivi, nilifanya hivi, like there's a whole process of that. So it begins with me myself first, assessing myself, knowing exactly what I want ama how my future looks like, ama with regards to my career kuna kaaje hapo mbele, so that also it now begins from me myself.
Wow.
So once it begins from myself and I have that zeal, inaweza kuwa saa I can go now to the next step, now looking at, okay, I've said I want to be someone who does media stuff. So kwanza mi ni mtu kwanza napenda media.
Yeah, and because there's a quote that says you can lose a game having the best team, but you can never win a game having the worst team. And also it goes ahead, it's a quote that was said by one of the books that I've read, 21 Irrefutable Laws of Leadership. It's a book that I've gone through it, and nimeona there are so many things that we need to discover as youth, because it also continues to say that from self now, once you've discovered yourself as a leader now it's when now you take that initiative to look like someone as a leader, who do I look up to? Ama who because of the vision I have, who aligns to what has come to my mind. So it comes first from me myself, knowing exactly what I want.
Wow.
Yeah.
Beautiful. Mtazamaji, tuko hapa live on Facebook. Enda pale uzungumza na mimi, alafu nitakuwa nasoma jumbe zako. Lakini kwa sasa director, tunaenda famu kama tuenda wapi sasa? Oh, tupumzike, alafu tunarudi tuendelee na dialogue. Today's theme is mentorship 101. Mihona Kenya is my name. Kijana mtana koti bila koti anakupigia saluti maana amekata tikiti, yani ameokoka, and I'm so proud to have Jesus. Tunapumzika, tunakuja.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Mungu najua haujanisahau, mimi najua huwezi kuniacha. Najua Baba una mpango mwema, mpango mwema juu ya maisha yangu.
Kwa majina ni Lydia Joy Kaimuri na nimeokoka. Mimi ndio nimeimba huo wimbo na kunisupport kupitia kwa Skiza Tune, una dial star 837 star 219 hash. Unabonyeza star 837 star 219 hash. Mungu awabariki sana.
Mungu najua haujanisahau, mimi najua huwezi kuniacha. Najua Baba una mpango mwema, mpango mwema juu ya maisha.
Chuo cha Jewel Technical College kimeleta utofauti katika elimu ya anuai kwa kuzingatia maadili bora kwenye elimu, huku kikitoa mafunzo yaliyopigwa msasa na kuidhinishwa na halmashauri ya kusimamia elimu TVET. Jewel College tunatoa mafunzo ya upishi, yani hospitality, information technology, electric and electronic engineering pamoja na plumbing, cosmetology ambayo ni pamoja na ususi, kozi ya journalism, biashara pamoja na kozi zingine nyingi. Tunatoa attachment kwa wanafunzi wetu katika viwanda mbalimbali humu nchini. Ubora wa elimu na Mwenyezi Mungu ikiwa ngao kuu ya elimu. Katika chuo cha Jewel, wanafunzi wetu wanafanya bora katika mitihani yao na kufuzu vyema. Jewel College huandaa sherehe maalum ya kufuzu kwa wanafunzi wanaofanya vyema. Mitihani yetu ni ya KNEC, NITA, KASNEB, ICDL na pia ICM. Tutembelee katika afisi zetu Roysambu, barabara kuu ya Thika, katika jumba la Jewel Complex, orofa la 6. Unaweza pia kuzungumza nasi kupitia 0701300071, 0701 300 071. Jewel Technical College, the fear of the Lord is the beginning of wisdom.
Unatamani kuwa dereva shupavu? Bas, ndoto yako sasa inaweza timia. Unachohitaji tu ni uwe na umri wa miaka 18 na zaidi. Chuo cha udereva cha Jewel Institute of Advanced Driving sasa wanakutangazia kuwa kufahamu kuendesha gari kumerahisishwa vilivyo. Ukipata wakufunzi wazuri waliohitimu na wenye uadilifu, utajua kuendesha gari kwa muda mchache mno. Jewel Institute of Advanced Driving wanakufunza udereva wa magari aina yote, magari madogo hadi udereva wa malori. Malipo yao ni nafuu zaidi. Jiandikishe leo na bila shaka hautajuta. Jewel Institute of Advanced Driving. Drive with confidence.
Usipitwe na vipindi uvipendavyo katika runinga ya Mwangaza. Unaweza kutufuata na kuzungumza nasi kupitia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, like and share ukurasa wetu wa runinga ya Mwangaza. Tufuate pia kupitia Twitter @MwangazaTV, Instagram Mwangaza TV Kenya, YouTube kupitia Mwangaza TV Kenya. Mwangaza TV, tumaini lako.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Karibu tena mtazamaji. I was really waiting, yani I was really waiting kwa sababu ni wakati ambapo tunazungumza mambo ya mentorship 101. Na maze, there's this challenge, young men wanapokutana na celebrity ama mtu mkubwa, mheshimiwa, zile vitu wanaomba ni vitu za minyoo kabisa. I want you to really get this thing because mtu anaenda kwa president, governor ama pastor ama celebrity kama mimi, alafu kitu anaitisha selfie, selfie na do maze unachoma. Wacha tuanze hapa from hapa kwa set. I just want you to know exactly when you meet greatness, when you meet great people, what do you, the do's and the don'ts, my brother. Twende kazi Obinda. Anzia tu hapo maze, tuanze tu kwanza na the don'ts and the do's. Ndio watu waelewe venye kunaendanga.
Hiyo ni swali mzuri sana and it's a big challenge that many young people are facing outside here. We die to meet celebrities and people who have made it in life. Lakini tukipewa hiyo nafasi, tunaua opportunity on the spot. Many, many celebrities and people who have accomplished a lot in life, they've taken time and a lot of sacrifice to be where they are. And of course, it comes with a lot of pride also, such that when you meet them, one, they expect you to recognize their position in the society. So Number one, you have to recognize them.
Number one. Iseme na Kiswahili, sema na Kiswahili tafadhali. Hii hata kama tuongea na Sheng. Alafu bro, wewe uchape na Sheng ya baba please. Sema hata vizuri tu.
Kitu ya kwanza ni lazima umuonyeshe yeye ni mtu important.
Yes, ukikutana na mkubwa. Number one.
Number one.
Okay, wacha ngoja tu, wacha tu hiyo tuikatakate hiyo point. Mimi ndio mheshimiwa.
Yes.
Sawa, mimi ni governor wa Kakamega. So okay, wewe ndio kijana umekutana na mama.
Yes. Mimi ndio nimekuja.
Haya, twende kazi. Hiyo point explain kwa ground.
Mheshimiwa, asante kwa kukutana na wewe.
Yes. Aha.
Mimi ni kijana, tunafanya hivi na hivi na unafanya kazi mzuri sana.
Kunywa soda, kunywa soda, kunywa soda.
Unaona? Lazima umwonyeshe anafanya nini. Na lazima before umwonyeshe anafanya nini, lazima ujue, ufanye research.
Uye.
Ujue leo naenda kukutana na governor wa Nairobi.
Nini anafanya? Aha.
Governor wa Nairobi anafanya nini kuempower vijana? Kwa mfano, ndio usiende huko useme governor unafanya kazi mzuri sana. Hiyo hata mtu mwenye anakunywa pombe huko anaweza kuja kusema governor unafanya kazi mzuri sana, naomba hapo ka glass ya jioni.
The same.
Ukiwa huko unataka, we ni mtu unataka kukua kwa hii maisha, mwambie ile kitu ulifanya, bursaries ambayo ulisaidia vijana 1 billion ama 20 million.
Za worth 1 billion.
Mimi ni mmoja wa beneficiaries ya kazi yako.
Ama kazini yangu.
Yes. Mimi nilipata kazi, nilimesoma through bursaries. Ile Ulitoa.
Ile ulitoa.
Already anaanza kuona wewe amekusaidia. Mpaka nakwambia, siku hizi uko wapi? Uliendelea kusoma? Unafanya nini?
Niko Githurai tu saa hii.
Uko Githurai saa hii.
Nauza njugu.
Na governor, asante sana kwa ile kazi unafanya, environment una create Githurai. Tumeona project barabara ingine imefanywa hapo, barabara. You are having a conversation about what he is doing. Mpaka saa hiyo Hatujaongelea wewe.
Aha.
Haujaongelea kitu yenye unataka.
Nakupata bro.
Bado unaongelea, unamsifu. Na the reason why unaongea na yeye ni kwa sababu you are highlighting what he is doing. Na hiyo ndiyo anataka kusikia. Alafu sasa atakuuliza, wewe ni kijana mzuri sana na tumefaa tukae chini tuangalie. Ukisikia tumefaa tukae chini tuongee, anakuacha.
Tuongee.
Sasa leta ile maneno yako yenye ulikuwa unanayo, hiyo time.
Hiyo time.
Mwambie governor, mimi either kama wewe unaweza kuja kama group ama wewe individual. Mimi nafanya ABCD na itasaidia county hivi ama itakusaidia hivi. Tuseme kama mtu kama sio gavana, labda ni mtumishi ya Mungu, ni lazima yeye pia umuonyeshe, kwa sababu anachunga watu wengi.
Yes.
Sio anachunga mtu mmoja. Na ukimfikia lazima umwambie mimi nataka kusonga mbele na kwa njia hii. Ukifika kwa mtu wa biashara, lazima pia umwambie mimi ni mkulima na niko na shamba na niko na maembe kwa shamba na nataka soko.
Nataka market ya hiyo matunda yangu.
Nataka soko. Sasa ukipata yeye anakuambia, oh, uko na kiasi gani? Niko na karibu eka 2 na sina soko.
Eka mbili.
Unaangalia yeye ako na market, wewe uko na product.
Niko na product.
So anakuambia unauza namna gani? Tunaweza enda kwa shamba. Mpaka saa hizo mnaongea. Na anaona yeye pia kuna kitu ata benefit na wewe pia uta benefit.
Ata benefit from that.
Lakini hii ya kufikia mtu mkubwa na unamwambia, ai mkubwa, mimi nilikuwa nataka tu nichukue picha na wewe. Alafu ukirudi nyumbani picha utakula.
Nitapost Instagram bro, my likes.
Likes, kuna njia mbili ya kugrow kama unataka kupiga picha. Lakini ni mzuri ukipiga picha ubuild network. The reason why tunapatana nao watu wakubwa ni kubuild networks. So unaweza patana na gavana ama upatane na rais na upige picha na yeye. Swali ni unataka nini? Kwa mfano unataka kuwa kiongozi in future na kuna kitu unafanya, unajituma wewe mwenyewe. Kumaanisha you are being, if you want to be with great people, you must ensure umekaa kwa environment yenye watu wakubwa wanakaa. Usitake kuwa mtu kiongozi huko na kila siku huko pale Githurai na watu wamekaa hapo tu.
Wakichuna veve.
Lazima ujitume, na kama uko kwa hiyo environment ni lazima utry to create solutions. For example, kama umekaa karibu na watu wa bodaboda ama watu wa mama, ni lazima uangalie ni jinsi gani tunaweza imarisha hiyo environment, ndio vijana ambao wako hapo ama wamama wenye wako hapo wanaweza fanya biashara na biashara isonge. Kupitia hivyo wewe watakuambia, mtu mwenye anatuongeleanga sana hapa ni huyu. Unaona, ni Njoroge ama ni Kamau. Yeye ndio tutampea nafasi atuongelelee huko kwa governor. Na saa zile umepatana na governor, hakikisha ya kwamba kama umepatana na governor, don't concentrate on the governor alone. Governor ako na PA, na ako na driver, na ako na wengine. Shikana na hawa sana.
Hao watu wana msurround.
Watu wanamsurround.
Yes.
Kwa sababu gavana anaona na watu wengi. Na mostly wanaonana na appointment.
Nakupata.
Ukipatana na PA wake umuongeleshe vizuri na aone in details.
In details.
Aone ukweli huyu ako na kitu yenye anaweza hata mimi mwenyewe naweza pata. Atakwambia hiyo story yako ya wamama yenye ulisema na vijana huko Githurai, nataka uende uambie mdosi. Kuja tarehe fulani nitakucreatea appointment.
Tarehe fulani. Na anatakanga hivi.
Anatakanga hivi. Anaanza kukuona mapema. Ukifika pale usiombe pesa. Mimi kuna wakati nilikuwa naenda kukutana na deputy governor wa Uasin Gishu County.
Na usiombe namba.
Labda PA tulielewana na PA kabisa. Akaniambia na usiombe pesa.
Usiombe pesa.
Usiombe pesa. Kwa sababu gani? Ukikaa na mheshimiwa hivi unapata watu wanaomba pesa. Watu karibu 100 wamemtumia message.
Sana. Do.
Mheshimiwa nipatie, nitumie 500.
School fees matanga.
Oh, nalala njaa, nyumba yangu jana sijui nini, 5,000. Akipiga hesabu anapata kwa siku moja pesa yenye inatakikana nje ni 200,000.
Hiyo ni one day.
In one day.
Kwa mwezi mmoja hiyo ni pesa ngapi?
Hey.
Sasa wewe lazima utafute njia ingine ya kumfikia ndio ukae very unique.
And I also helpful to him.
Yes. Being unique lazima umuonyeshe ni nini ata benefit kutoka kwako.
Wow.
Sasa unaangalia, tunasemanga, mi naambianga vijana, ukienda kukutana na watu wakubwa, yeye apate 70%, wewe upate 30%.
That. Wow.
Mwambie mheshimiwa, mimi nitakufanyia hii na hii na hii.
Hii uta benefit hii hivi na hivi.
Na ni lazima tu sacrifice kama vijana. Mimi natumia kama example yangu, nimekwambia natoka Nyamsenda village huko Siaya County. Mpaka mahali nimefika ni neema ya Mungu. Hata mimi nakaanga chini hivi nashangaa. Lakini it takes sacrifice kwa sababu kuna mkutano, watu wakubwa nimeenda kukutana nao wakati ingine hapa nyuma na sikuwa na transport. Nimeng'ang'ana nimefika na sina, lakini sita muuliza eti mkubwa, ukweli sikuwa na transport.
Yenyewe sina fare.
Si unipe. Unapata ukisema hivyo you have watered down kila kitu yenye ulisema yote mzuri.
Yenye ilikuwa tena hii kitu kinaomba fare hii. Mwenye ameongea vitu vizuri.
Ameongea vitu mzuri tena hapo tu ni anakaa tu wengine.
Ai.
Sasa mimi sina account hapa ya fare. Lakini mkifanya biashara utasikia yeye mwenyewe anakuambia ile ilikuwa 20,000, nitakuwekea hapo uendelee na shughuli.
Wow.
Unapata mwenyewe, mwenyewe usimuombe.
Mwenyewe aamue. Usimuombe fare. Pause hapo. Bro, tuko serious. Umeona venye tuko safe? Mimi tunataka tusaidie vijana because once I was also once a victim because nataka tubonge kuhusu because mtu mkubwa wakati unakutana na yeye you get their number. What are you supposed to do? Because unapata msana anaanza kupiga umepata tu namba saa hii, kesho okay, leo usiku saa 3. Alo? Alo. Mimi ni ule Wanyonyi ama mimi ni ule Kinuthia, tulikuwa na wewe, nilikuwa nimevaa nguo ya black. Sasa unashangaa mheshimiwa, wewe unajua watu wangapi wenye ameona alikuwa amevaa nguo ya black siku ya leo? You call mpaka 9. Then kesho tena saa 1:30 unapiga simu. Then bro, what are the don'ts and the also do's ambazo when you meet greatness or when you meet great people?
So first, I would want to say who my mentors are.
Please do.
Yes, for this season I have only 3 mentors. The first one is Benhin Walubengo. Benhin is actually slightly younger than me. So in mentorship, age is not a factor. As long as somebody has gone ahead of you, they can be your mentor. My second mentor is a man called Pius Muchiri Mugo. He is the CEO of Nabo Capital. Nabo Capital is under the Centum group of companies. Centum ile ya Chris Kirubi. I also have another mentor called
No, haina shida. Just go on, huh?
Okay.
Anadili nini huyo mwingine mwenye umesahau?
So he's in charge of the CITAM Business Forum. He's also in exports, and he also runs restaurants. His name is Dan Kuria. He's a great man of God. So personally, first of all, for mentorship, for me to get a mentor, I first of all look at the values, because yes, I know it is good even if your kingdom, you're somebody in the church, you're somebody who is saved. Sometimes it's good to have secular mentors. But according to me, the level that I am at, I have not gotten that capacity to be around somebody who is in the secular world as a mentor, because mentors have a lot of influence in your life.
In your life.
Yes. So hiyo story ya kupewa namba.
Maze namba ya celeb ama mkubwa.
Yeah. So me, I'll advise people, kitu ya kwanza, okoka. Hiyo itakusaidia sana. If you're spirit led, some things will be too easy. For instance, when I got the number for Pius Muchiri Mugo, I did not call him for over almost a month. Until sikupiga simu.
Hukupiga simu.
Until nikasikia Mungu ameniambia. Mungu alitumana niambie, tafuta ule jamaa. So once I went looking for the person, I actually realized that then I had built more capacity for me and him to have a conversation, because ningempigia to the day after, Hata singekuwa na kitu ya kusema, ningekuwa naongea out of emotion, hata singekuwa nimefikiria vizuri kitu ya kusema.
Sasa ungemwambia nini?
So once I went and met him, he gave me a lot of value, a lot of value. Vitu hata sikuwa nafikiria, vitu hata sikuwa nafikiria mtu anaweza kufanyia.
Lakini si ati ni pesa.
Si ati ni pesa.
Please underline that word, not money.
Yeah.
Ehe.
There is a man called James Miner. He has written a book called The 12 Mistakes People Make in Front of Greatness.
Yes.
Now, yeah, the first mistake is like chasing the dime instead of the skill that person has. You should realize that that person has that money due to the skills they have. So whatever you should be pursuing is the skill, not the money, because money, pesa huisha. So one,
Na inaweza kuja tena iende.
iende. So actually, you should be more willing to sit under them and learn what they know and how they make that money, so that even if you get your money, you can be able to handle it and you can be able to multiply it so that you can be able to get to the level in which they are. So kitu ya kwanza ukipatana na mentor, as my brother said, you should, kila mtu kwa hii dunia huwa anajifikiria yeye, kila mtu. So once you meet someone, you talk about them, about what they are doing, about what they have been able to accomplish, about what they have done for you, and then later on you can be able to like introduce now your vision. Once you meet a mentor, usiwahi omba pesa, just introduce your vision and then stick to the vision. And when he comes into your vision, later on, the monetary gains will come.
Wow. Thank you. Haya. Mtazamaji, nataka tukaweze kuingia Fahamuka kidogo tu. Fahamuka is a segment whereby we talk about a part of our car, but now we take it to the spiritual side of what it means. Kwa hivyo director, tuwekee sauti pia sisi tusikie hiyo part hapa. Thank you very much.
Leo katika Fahamuka tunajifunza kuhusu car fenders and mudguards. Car fender is a curved panel that sits above the wheels of a car and runs from the bumper to its door, while mudguards encloses the wheel areas. The main purpose of fenders and mudguards is to prevent sand, mud, rocks, liquids, and other road sprays from entering the engine or being thrown into the air by the rotating tire. Katika maisha ya Mkristo, yafaa uwe na fenders na mudguards za kuguard kile unasikia na masikio yako kama secular music, kile unachoona na macho yako like watching pornography, na pia advice ile unapata. If you feed your mind and soul with that things, your engine, which is your heart, will knock down na maisha yako itaharibika. Music changes you without your permission. Secular music changes you negatively, while gospel music changes you positively. Zoea kutazama vitu zitakazokujenga kiroho na kusikiza mziki utakaokuinua kiroho. Fahamuka uchangamke.
Wow. Fahamuka. Bro, what have you learned from wacha tukuje kwa wewe umesoma kitu kuhusu car fenders. Ulikuwa unajua kwanza fender ni nini wewe ulikuwa unajua ni nini?
Hapana.
Umejifunza leo.
Nimejifunza, nimefahamuka.
Umefahamuka. I like it.
So.
Mtumishi wewe kuna ulikuwa unajua kuhusu car fenders?
Hapana, sikujua.
Lakini leo umejua.
Leo nimejua.
Wow, bro. Car fenders ulikuwa unazijua?
Sikuwa nazijua, but now I know.
Sasa umefahamuka. Ah, beautiful. So that is it. Nataka tukaweze tukupumzika kidogo tukuje tukaweze kumalizia hii topic kwa sababu we are talking about mentorship 101. When you meet greatness, what are you supposed to be doing? Because watu wengi sana hufanya mablunder. Unapata kwamba amekutana na president, amekutana na pastor, bishop, ama celebrity mwimbaji, ama TV presenter kama mimi. Alafu vitu zenye anaomba, vitu zenye hazi make sense kabisa. So we are here with people who have tasted greatness. Wamekutana na watu wazito bwana hawa. Kwanza huyu tukirudi atatuambia penye ametoka akikuja hapa. Ndio ujue kwamba tuko serious. Mihonakenyanized, this is Life Garage, and keep watching, keep talking to me. Facebook page yetu ambayo ni Mwangaza TV. We are also live on YouTube, live on Facebook.
Tazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Brickman Properties Limited wanakuletea ofa za kipekee na fursa yako ya kujinyakulia ploti kwa bei nafuu. Ofa, ofa, ofa! Usikubali kupitwa na haya. Brickman Properties Limited sasa wanakuuzia ploti upande wa Matuza 50 by 100 kwa shilingi 100,099, 199,000 Kenya shillings only. Harakisha usiwachwe na fursa hii. Upande wa Joska wanakupatia ploti za 50 by 100 kwa bei ya shilingi 400,000, 999, 499,000 only. Pia upande wa Juja Farm mambo ni mazuri, kwani ploti za 50 by 100 unauziwa kwa shilingi 500,000, 50,000 peke yake. Ploti hizi zote ziko katika maeneo yaliyo na maji, stima, shule na hata usalama wa maeneo haya umeimarishwa. Usisahau ploti hizi zote ziko na title deed. Brickman Properties Limited wanapatikana katika mji wa Ruiru, Greek Towers, second floor, room number C13. Zungumza nao kupitia 0746888111 au 0746888000. Brickman Properties Limited, shamba ni title. Ukiwa na biashara yako ambayo ungependa imfikie mteja wako vyema na kwa njia sambamba, zungumza nasi kupitia 0758487904, 0758487904. Mwangaza TV ni tumaini la biashara yako.
Uko katika Zaburi 91. No calamity, no premature death.
Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Ahadi za Bwana hazivunjiki milele. Kila siku ya Jumamosi saa 3 asubuhi usikose kutazama kipindi cha Mwangaza wa Neno. Hapa utapokea mafundisho ya kiungu, ujumbe wa kinabii,
Paulo ako ndani, lakini yameambiwa umenishuhudia Yerusalemu, hata Roma utanishuhudia.
Yes. Hallelujah.
Sasa mkubwa wa jeshi ndio alikuwa anapelekewa habari akuje Paulo aua, lakini kabla wamuue, haleluya, Mungu ametangulia.
Auawe. Amen.
Kabla wakuue, kabla wakumalize, kabla wakupangie mabaya, Mungu ametangulia.
Yes. Ndio. Amen.
Mungu ametangulia.
ujumbe wa kukutia moyo na neno la kitume.
Kuna kazi yako ilitawanyika, sitaki kujua ilienda kona gani ya Kenya, sitaki kujua kule ilitawanywa, lakini nakuja na ujumbe wa Zakaria na kusema ya kwamba kilichotawanywa kinarudishwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Apokea.
Pia utapata fursa ya kusikiza shuhuda kutoka kwa miujiza iliyotendewa watu wa Mungu ili kuinua imani yako.
Tulikuja hapa kanisani, tulikuwa tumesumbuka sana na tumeteseka sana, tukaombewa, na baada ya kuombewa tukapata mtoto 20, 20 years.
Baada ya miaka ngapi?
Mwaka wa 2020 niligonjeka sana na nikapelekwa hospitali na ikajulikana niko na kansa. Wa leo nimepona, nilienda test last month na niko cancer free.
Haya yote ukiyapokea katika kipindi cha Mwangaza wa Neno, papa hapa kwenye runinga ya Mwangaza.
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. E Mungu alinena naye Musa hicho kiatu.
Mambo yamekuwa tofauti nyakati hizi ikilinganishwa na nyakati za kale. Tabia imebadilika, mavazi, vyakula, malezi, teknolojia na hata uimbaji.
Ogopa, ogopeni Mungu mwenye uwezo wote.
Na ndiposa sisi Wanamwangaza ndani ya kipindi cha Oldies tunafanya uchambuzi, tunakuelimisha na pia tunakukumbusha enzi hizo. Vilevile Vile tunakupa ewe mtazamaji wetu nafasi ya kuagiza nyimbo za kale unazozipenda.
Mungu Baba yeye hafungi macho.
Kumbuka ni kila siku ya Jumamosi saa 8 hadi saa 11. Ukiletewa na Margaret Wangari na Evelyn Muthoni. Usikose.
Hi guys, kwa majina ni Claudia Robinson, nimeokoka, napenda Yesu. Nimesomea katika Jewel Professional College, wanahabari, journalism and mass media communication. Na nikapewa attachment hapa Mwangaza TV, na baada ya attachment nimepata kazi kwa KO TV. Nashukuru. Jewel ni place poa, ni shule poa, unafunzwa vizuri na maadili yao ni ya Kikristo. Ukikuja hapa utafunzwa vizuri na una uhakika wa kutafutiwa attachment. Baada ya attachment nimepata skills nyingi. I edit news, I also do posters, I edit posters, I do camera work na bado I'm a show presenter katika show ya watoto inaitwa Open Box Kids Show. Katika Jewel utafunzwa vyema. Karibuni Jewel. Jewel imenijenga, karibu Jewel.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
We are live. We are live now. Haya, wananiundia sauti. Unajua wananiundia sauti. Wow, karibu tena sana. Tuko hapa, nataka tukaweze kutambua wale ambao wanatazama. Naona kwamba watu wengi wako hapa wanatazama sana. Aha. Maina anasema kwamba huyu ni landlord wangu. Landlord amesema nisiposoma message yake ataongeza rent ya maji ama ataongeza bili ya maji. Aha, asante sana Mr. Karaja. Asante sana, unasema ukiwa pale, we sitataja penye naishi ndio usikuja hapo. Asante sana, umesema kwamba nikutambue, nisipokutambua leo nijue kwamba utaongeza bili kidogo, but we thank God because God is great. Wacha nisome message hii umenitumia hapa saa hii. Aha. Kidogo tu wale ambao mnatazama, keep watching maze. Mungu anawapenda sana. Haya, ndio yeye amesema nisalimie watu hapa. Ehe, ha. Say hi to my daughters Shiro, Mwende, Wagathoni and also his wife Wanjeri. Asante sana. Not forgetting AIPCA Zimmerman Church. Lakini anaishingi Muthaiga. Thank you very much my landlord kutoka Muthaiga. Asante sana my brother. Mungu akubariki sana sana sana. Na leo usiona nimekutaja Maina. Asante sana. Now, tuko hapa, I want us to talk about my brother. Chukua microphone. Topic yetu siku ya leo ni mentorship 011. Nataka tukaweze kuongea because pia kwa Bible tuko na mentors na mentees. Tuanze na huyu jamaa ambaye anaitwanga Moses. Unajua Moses aliishi State House 40 years. Alafu akaona kuzo wake ananyoroshana na best yake mwingine na akatoka pale akaenda pia akakaa 40 years in the wilderness. Maybe what from that one, what can we learn as young men from the story of Moses hivyo?
Kwanza Moses, there's one thing that I also na huwa na believe sana when it comes to mentorship. And quote yenye huwa inasema, the background of speech is knowing what you're talking about.
Rudia tena, rudia tena.
Yeah, the background of speech is you knowing what you're talking about. Si kufungua, yeah, si kufungua tu mdomo.
Kumaanisha nini?
So you see, ukiona history ya Moses and how he turned up to be someone great, ni ati Moses kwanza alikama akajua the history behind animosity kati ya Egyptians na Israelites.
Na alikuja ali understand both angles, what happens. Alifika to a point that sasa anajua from this other side, as much as I'm championing myself as an Israelite ama as someone who knows God, now he also has a background story ya Egyptian. So ataambiwa tu Egyptians ni wabaya. Anajua from both ends what happens, who is an Egyptian and who is an Israelite. So from all this time, like ile kitu kubwa alilearn, as much as alikuja akatana akakuwa great, there's one aspect yenye haijakuwa touched so much kwa Bible about Moses, yenye mi huwa nasema is one of the greatest thing that he has ever done. There's a time ametoka kwa mountain na akapata wase wana worship idols. God alikuwa angry mwenyewe. God akamwambia, "I can create for you a generation."
In fact, mwenye alikuwa anasoma hiyo ministry ya Gulf ilikuwa brother yake Aaron.
So mi naweza, God alimwambia, mi naweza kucreatia another generation that you also will be someone greater, ulikuwa utakuwa someone great amongst them. Nikubalie tu ni wipe out this generation wote, and what can happen is that sasa mimi nitakucreatia watu wengine.
wote From you.
But ile kitu yenye Moses alifanya ilikuwa ni something unspoken. Alikama akasema, "Manze God, wasamehee tu," because unaona hapo angeingia kwa legacy ya mtu kama msee kama Abraham, but yeye aliamua hapana. So we are also getting to a point, as much as unaona God was someone who was greater, far much greater than Moses. So God is greatness himself. But sasa it comes to a point that one aspect to do with God ni hiyo aspect ya we can let's have come, let us reason together. So having your chance ya Moses hata kusema kitu kaa hiyo, it's something that it's so unspoken for. Yani someone I'm also looking up to, there's a time that I also can give him a thought about a decision he's supposed to make. And na hiyo inakuja from me having a background of what connects me and the person I look up to.
Wow.
So having your knowledge hapa katikati is something that as much as tunataka kuwa mentored, the knowledge of what I'm supposed to be mentored about, I should have it.
Wow.
Yeah.
Powerful. Unaona kuwa na when you are young and you are born again. So nice. Yesu ni Bwana. Wewe uko pale hujaokoka, uko pale una kazi hujaokoka, shida ni mingi. Sasa si uokoke tu kwanza basi. Kuokoka yani imagine uhitaji tu. Uko pale uko na pesa, kwanza umenunua Subaru nyingine tu last week. Unasumbua wasichana na kelele, ngee, na mizinga ziko hapo. Haki ya nani? You are living an empty life. Yaani hata uko na gari alafu kitu tu unaweza wekea watu ni muziki na kuendesha mbio na kuoverlap. Haki ya nani wewe? Nakwambia hiyo ni minyo. That's not a life. Come to Jesus, enjoy this ambience, the peace in Christ, especially hasa ukiwa na kapesa alafu uko na Christ. Haki ya nani? Na hiyo ndio kuomoka real. Kuomoka real ni kuwa na Christ, alafu uko you can pay your bills. Alafu uko bro, get that microphone. Tuko na another example in the Bible. Jesus Christ and the 12 disciples. Maze yani wakina Peter walikuwa tu hata hawakuwa na fast. Walikuwa wanakaa tu pale. Christ akinyorosha 40 days. Peter anakula kwanza alikuwa ameoa. Hata I think hata alikuwa amechukua wife ameenda vacation huko Mombasa. Hiyo tu ndio disciple tunajua alikuwa ameoa. Hii raia zingine walikuwa tu pale wakina John nini nini wako pale. Judas kazi yake alikuwa anangoja tu opportunity ya kusaliti Christ. Then from there after Christ's death, hapo ndio tunaona the real Peter. Wacha yule alikuwa anakaa na Yesu. Hapo ndio Peter anajitokeza akiwa by the way apostle. Yes.
Yes, there is a big lesson in the story and the life of Jesus and how he picked his disciples and empowered them. He knew that he had a lot and a lot of power, a lot of influence, ability and capabilities. But he was here for a short time or for some time, and thereafter he was to leave. But he was wondering who will take over from me. It's just the same way baba na watoto wake watatu. Wakati ana grow old, anakaa anafikiria, siku moja nikienda, ni nani atakuja kuchunga mali hii? Si hata mali pekee, hata jina yake. Ndio jina isisahaulike.
Legacy.
Ukisikia mimi najiita BonventureObinda, Obinda ni ya grandfather. Nimeshika kwa sababu ya ile vile alitulea. So Yesu pia aliangalia akajiuliza ni nani. So he picked 12 And ensure that he took these 12 through a process that was not, because ukiangalia Yesu akiwa na hawa disciples wake 12, wakati Yesu alikuwa na wao hawakuwa sure wao wenyewe kama bado ukweli huyu ni Yesu. Walikuwa mtu anafika mahali anataka alegee kidogo hivi, lakini anasema, "Ah, acha tu niende, labda kitu mzuri naweza kutokea mbele." Mpaka ile wakati Yesu alikufa na wakabaki. That is when they got the strength and it became a lesson that indeed we have to live this life and we have to continue this gospel. So that demonstrates the importance of mentorship and demonstrates the place of mentors in our society, in our lives, and also the role and the place of mentees, people who are willing to learn. Not everybody was willing to walk with Jesus. Only a few. Those who tried, there are those who tried and ran away. So it takes a lot of grace to be a mentee. And it takes a lot of humility also to subscribe to somebody's authority. And it's not just about Jesus alone. Even when you look at David, when he knew very well that he had been chosen by God. But when Saul was still the king, he subscribed to the authority. You remember when he was going to play his harp there and all that. He subscribed and knew that there is authority here and this person has lived a life in leadership. The best you can do is to learn from them. Whether you disagree or you agree or you oppose, there is so much to learn in them, that including even if they are making mistakes. When you look at this, for example, in leadership, leaders making mistakes, even in church, stop concentrating a lot on the negative side. Can you look at the good side and also learn from the weaknesses? They say smart people work by learning from other people's mistakes. Then ordinary people learn from their own mistakes. So you see, learning from other people's mistakes is so easy because it saves you the time and a lot as compared to yourself making mistakes. For example, uchukue loan 300,000 uweke kwa biashara, biashara ianguke, urudi nyumbani, uchome makaa tena, ndio urudi siku moja useme eti nilianza hapa. Unapata you are losing a lot. But when you learn, nione ukweli ulianzisha biashara na ikaanguka, and I'm able to learn from that mistake na niseme these are the measures that I will put so that I do not collapse or I do not fall prey to what you went through. Unapata na save a lot of time and I learn a lot. So in the whole Bible, the Bible generally depicts and demonstrates mentorship. So mentorship is not something that we are starting. It started, it was there.
It was there.
It started a long time. And I want to emphasize one thing as young people and generally watu wote hii dunia, there is no beauty, and I want to say it with a lot of passion. There is no beauty in this world like having Jesus as your mentor.
Wow.
And the reason why I'm telling you that, a lot of things happens many times in our lives. You go to places, that voice saa zile unasikia hauna pesa na uko karibu na presenter, eh?
Celeb.
Host, so celeb kama huyo, na unapata tu uko karibu kusema, "By the way, sina transport," na unapata tu kakiburi tu ingine kanaingia kanakwambia, "Don't." It is God speaking to you.
Speaking to you.
He knows.
Ukisema tu nataka fare, umeharibu.
He knows when. Na hiyo siku ikifika, you will not ask for money. God will give you a project na utaenda kusema, "Mimi niko na hii project inaweza saidia vijana 20 ama 10 na tulikuwa tunaomba usaidizi wako." The person will be investing in the project and not in yourself.
Lakini utapata pesa. Pesa ndio ulikuwa unataka. Ulikuwa unataka 1,000. Amesema mimi nitaweka kwa hii project yenu 500,000.
Nanunua sound 500,000.
Na hiyo project yenu wewe ndio project manager sasa.
Wow.
Sasa si utajilipa hapo 500,000 iko. Ndio nakwambia let us go. I know life is running so fast, things are moving so fast, but as they say, a day to God is like a thousand or so many years.
It's like a thousand years.
Let us be patient. And every single day, let us pray that God gives us the wisdom and the grace to endure hardships, but most importantly, to remain humble in our scarcity and in our abundance.
Wow.
Yeah.
The beauty of having Christ, maze. Yaani ukiwa na Christ, hiyo mambo ni mzuri sana. Maze, the beauty of having Christ in this thing, because sisi tuko hapa, we are here to sell Jesus. Kuna mtu hapa ako tu anang'ang'ana na life. Demu amekula fare ameenda. Amejaribu kengine kametoroka. Naliaka kamekula ugali. Waboy amekula pesa, alafu na awiti amekula iPhone. Ai, yuko huyu jamaa mateso bwana. Lakini bado anatafuta tu mentor. Na hata hajui stories za mentorship. Lakini ako na kakiru, ako na talent, ama ako na kabiashara, lakini sasa huyu Yesu hana. Uzuri wa kuwa Yesu kama chairman kwa life, bro.
Venye tu nilikuwa nasema, it's very important, wase, especially wase wa young, kustudy Bible. Ukistudy Bible you understand kila kitu. Ukiangalia hadi tuseme for instance Wahindi. Wahindi ndo the richest. Kulikuwa na Mhindi juzi Citizen alikuwa anasema salaries peke yake zenye analipaga per month ni 2 billion.
Mishahara.
Mishahara peke yake
Hiyo ni kwa mwezi ama kwa mwaka?
kwa mwezi, kwa mwezi. So you find that kuna watu wame study Bible kwa sababu principles za kusucceed kwa hii dunia ziko kwa Bible. Principles za wealth ziko kwa Bible. Huu msee aabudu Yesu, aabudu Mungu, hata hajaokoka, lakini amesoma Bible.
Hata hajaokoka.
Ndio unapataga hadi Waislamu wanajua Bible kutushinda.
Wanafuata principles.
So naweza encourage wasee kabisa, read the Bible. Once you read the Bible, alafu uencounter Holy Ghost, nini, ukue spirit led, maisha yako itakuwa rahisi. Mentorship, hapo ndo mentorship, hivyo ndo God anaweza kumentor. Juu ukisikizaga tu Holy Spirit utakuwa anakusukuma place yenye unafaa ukue at that appropriate time, at whatever, at place yenye unafaa ukue na kitu unafaa kuwa unasema. Mimi miona kusema ukweli, mi siku prepare for hii interview. Nimetoka huko kupitch, lakini nimekuja hapa nikaambia Holy Ghost, bana, mimi nitasema kitu yenye wewe unataka niseme. Hakuna kitu nitasema yenye iko out of line na kitu yenye unataka, agenda yenye unataka kupush. So it is very key, it's very crucial to be like to allow the Holy Spirit and Jesus Christ and the Word of God to mentor you, to lead your life.
Wow. Wow.
Yes.
So beautiful to allow the power of the Lord to lead your life. Inakuanga kitu mzuri sana. Haya, wacha nikatambue wale ambao wako hapo. Shalom Meeni. She was once here. Ako which campus? Kemu. Yes, from Kemu University. Purity Mugo from UAE. Asante sana. Esi Juma kutoka Gatundu. Gatundu South ama North? South ndio tunajua sana. Ni North ama president, former president anatoka North ama South. Haya, Kori Kangai. Ehe, asante sana Mama Perez. Alafu na hizi zingine zinajifanya hapa zinataka kuhang, lakini Yesu ni Bwana. Tutazisoma tu with the time. Now, I want us to finalize this interview, maze. Mentorship. Kuna boy ako baba. Huyu msee hata hii biashara anasema mentorship. Yeye anajua Ronaldo ndio mentor. Ati juu tu Ronaldo yeye ako na pesa na Ronaldo hatajui number of cars that he has. Kuna time ameulizwa, when you are five, how many cars did your father have? Akasema none. Now you are 30, ako 38 ama kitu kama hicho. How many cars do you have? I don't know. Yaani imagine msee magari zenye Cristiano Ronaldo ako nazo ajui. Na mtu ako tu baba sasa anasema bas. Huyu msee ajui magari zenye ako nazo. Huyo sasa ndio nataka. Maze, msee, hebu mwambie tu kweli kwa ground The beauty of having mentors in their lives, real mentors kwa ground, si wale tu unatamania kwa TV.
Okay. Mentorship, vile unasema having real mentors. First, I see mentorship as reason and passion. So reason and passion, this inafaa kuwa pinnacle ya life ya kila msee, ya reason na passion. When you hizi vitu mbili ndio unaona mtu yoyote akilose hizi vitu mbili, that is the downfall, because unaona there is something more than me losing a physical thing, because kuna quote inasema, "Before I lose money, I have lost trust." So unaona mentorship and everything that revolves around someone's life, uki lose reason na uki lose passion, hapo ndio unaanza kuhata. So it's good you having someone, looking up on someone, but guard these two things, usihakikisha zisiwahi lost, reason na passion, because yeah, because passion unattended is fire that burns to his own destruction.
Reason and passion. Hey bro, hizo wisdom hebu kwanza zipeleke pole pole. Passion.
Reason, passion unattended is fire that burns to his own destruction.
Eh?
So as much as mimi niko na mentor ama there is someone that I'm looking up to, by the moment that na lose your passion, because si ati ni the person who mentors me ataanza kunihepa ama ikuwe tena sina like a mentor ama someone I'm looking up to. It's when mi kwanza, kitu ya kwanza nimelose hiyo passion of what I had seen in him, that's why hapo ndio mi naanza kuhata. So having your mentor, vile mnasema, I'm looking up on someone that mtu kama Ronaldo akona all that wealth. It's now me looking of, as much as akona wealth, there's something more than wealth itself, because there's a question that once I was asked that mtu akipata exactly what he wanted in life, ama akifika journey yake ilikuwa ni wealth, akishafika mwisho ya wealth, huwa anaanza nini? The next thing is now him turning back to himself, anaanza kujourney inside. So unaona, so as much as mtu kaa Job alikuwa na hiyo wealth, the only thing that could hold him together is now he was now at, he came to a point saa alikuwa na journey inside. That's why he told God that mimi ile kitu umenipatia, I came with nothing and I'm living with nothing, but I trust you. So it's you journeying inside. So viewing it from inside, sasa like uko na huyo mentor, look at what has put him there, not what he has, because naweza sema everyone in our life wants to be like Obama, kwa sababu mi ni Mwafrika, nataka kulead USA.
Wow. Ama US United States of Africa.
Yeah, so watu wengi and kwa hiyo probability ya mi tena kukua like everyone in Africa being Obama, it's scanty. But what kept Obama in that seat ama what took him there is something that everyone can gain.
Wow.
So it's us knowing the behind force. So tuache kuangalia the face of thing of what you have, because ukiona tukigrow, there's a time watu walikuwa wanasema, "Me, I want to be like Michael Jackson," but you see the cars that he owned that time, ukiziown sahi utakaa old school.
Wow.
So as things transition, the only thing that will remain constant is passion, ama ile kitu yenye Michael Jackson made him akuwe mahali at the spotlight, the zeal that he had, the reason, the passion that he had, that is what I should be looking up to pick from him, because pia Bugatti, there's a time Bugatti itafika ikuwe sahii ni automated cars.
Wow.
Sahii kila mtu, sahii mind ya kila msee imeshift. Sitaki tena Bugatti, I want a self driven car. So as much as Bugatti is fancy and sporty, yeah, today people are now looking at a self driven car.
Today.
Mi naweza ingia tu nikae na ni chat tu mpaka gari inileta Jewel Towers.
Wow.
So things are changing. So it's reason and passion.
Wow. Now, nataka tukaweze kupumzika because nataka tumemaliza show mazi. Na because tumemaliza, wageni hawezi toka hapa kama chakula because mazi huwezi kuja kupeleka gari kwa garage 3 hours alafu ukose kukula. Kwa hivyo chakula imefika, but before that let me just Clifford Mugambi Gabo anasema mimi mentor wangu ni Pastor Mwai na Apostle Kiongo, na amesema ameweka hey, mapenzi hapo, upendo wa agape. Alafu Mark Abel Mark Maktush Balongo. Asante sana, unasema great show watching from Eldoret. Ni kama watu Eldoret wamekutambua sana bwana. Haya, hizi na hang jamani. Lakini Yesu ni Bwana. Wacha tukaweze kupumzika kidogo, tunakuja tukule kwa sababu hii ni saa kukula maze. This Life Garage mihonakenyanized. I was born to make Jesus famous.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Chuo cha Jewel Technical College kimeleta utofauti katika elimu ya anuai kwa kuzingatia maadili bora kwenye elimu, huku kikitoa mafunzo yaliyopigwa msasa na kuidhinishwa na halmashauri ya kusimamia elimu TVET. Jewel College tunatoa mafunzo ya upishi, yani hospitality, information technology, electric and electronic engineering pamoja na plumbing, cosmetology ambayo ni pamoja na ususi, kozi ya journalism, biashara pamoja na kozi zingine nyingi. Tunatoa attachment kwa wanafunzi wetu katika viwanda mbalimbali humu nchini. Ubora wa elimu na Mwenyezi Mungu ikiwa ngao kuu ya elimu. Katika chuo cha Jewel, wanafunzi wetu wanafanya bora katika mitihani yao na kufuzu vyema. Jewel College huandaa sherehe maalum ya kufuzu kwa wanafunzi wanaofanya vyema. Mitihani yetu ni ya KNEC, NITA, KASNEB, ICDL na pia ICM. Tutembelee katika afisi zetu Roysambu, barabara kuu ya Thika, katika jumba la Jewel Complex, orofa la 6. Unaweza pia kuzungumza nasi kupitia 0701300071, 0701 300 071. Jewel Technical College, the fear of the Lord is the beginning of wisdom.
Unatafuta vyombo vya muziki? Naam, usitafute tena. Smart Search Limited ni suluhu lako. Tuna vyombo vya muziki aina zote: power mixers, speaker cables, microphone cables, amplifiers, drum sets, condenser microphones, speakers, keyboards, microphones aina zote, guitars na accessories zingine nyingi. Kwa habari zaidi tupigie simu kupitia 0720 046 100 au 0739 046 100. Smart Search Limited, your trusted sound partner.
Have you subscribed to our YouTube channel? If not, this is how. Go to YouTube, search for Mwangaza TV Kenya. Select Mwangaza TV Kenya YouTube account. On your right hand side, click that subscribe button and don't forget to hit the notification bell to ensure every time we update our content, you are on the know. Mwangaza TV Kenya, new and inspiring content every day.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Imefika wakati wa kukula. Sasa wageni, unaona hiyo inaitwa divine numbers. 3 is the number of, unajua 3 ni Trinity.
Oh.
7 is the microphone. Perfect number of God. 12 is the number of government.
Government.
So unajua hiyo, ongelea hapo.
Yeah.
So una get?
Government, yeah.
So hizi numbers tunataka tuokote. So unaona chakula iko hapa.
Yeah.
By the way, if you want to sponsor this program, feel free kuja Jewel Complex, kuja sema nataka miho. Mihonakenyanized. Utanipata nikiwa pale, alafu utasponsor hii program. Instead of kuweka hapa hizi, tunaweza weka gari yako hapa, tunaweza weka simu, tunaweza weka cologne na pia tunaweza weka chakula.
Unga, unajua unga venye imeshuka bei saa opposite, so unaweza weka tuuze hii product hapa. Then also another tangazo ukujue kwamba kesho Saturday saa 3:30 hii program itarudia. So kesho Saturday, na Mungu atakubariki sana. Now guest wetu, hizi namba ziko hapa, una pick number. Ile ukipick number 1 unamaanisha ndio utakuwa kuanza kukula ndizi. Tuko safe?
Yeah.
Yes.
Tunaelewana mtumishi?
Kabisa.
Kwanza kabla utoke, ulikuwa umetoka wapi kwanza kabla uchukue namba? Umetoka wapi kukuja hapa? Ndio watu wajue mambo ya mentorship inasaidia. Umetoka wapi kabla kukuja hapa?
Nimetoka Nairobi kukutana na CS Moses Kuria wa Trade, Investment and Industry.
Trade. Na hukuenda kuomba pesa.
Sikuenda kuomba pesa.
Your future is bright. Umeenda kufanya venye umetuambia. Kwa hivyo vitu umetuambia ni practical, umeenda kufanya.
Yes. Ni practical. Yes.
Your future is bright. Na niko na namba yako. Lazima CS wa trade akuja hapa, Moses Kuria. Haya. Now tuko hapa, tunaendelea vizuri sana. So wewe ndio utatangulia, okota hapa. Okota tu, okota karatasi yote. Okay, nichanganye ndio usiseme oh. Sawa, okota, okota mtumishi. Obinda anaokota.
Wacha niokote hii.
I wish ungechagua nyingine. Anyway, mtumishi, next. Wanjiru. Wanjiku ama Wanjiru? Wanjiru. Wanjiru amenjiru hapo kitu. Next. Tuko round 2 mtumishi, mpaka tufike round 3. Okota ingine.
Oh.
Ai, si unaona hizi mafudu zote lazima tumalize. Mtumishi, yoyote tu. Ukiokota unafungua. Uniambie umefungua. Okota ingine mtumishi. Has, tuko na mbili mbili. Haya, twende kazi, okota ingine.
Ni
Okota hiyo ingine. Ha. Hiyo, hii.
acha niende huku mbali.
Ah, mama, I wish ungechagua hiyo ingine. Anyway, yes. Kila mtu ako na mbili mbili sasa.
Tatu, tatu, tatu ama mbili.
Ha? Wewe uko na tatu. Wewe uko na tatu. Okota ingine. Wewe ni mbili. Oh, okota ingine mtumishi. Sorry, tusikusahau. Ungeacha ingine. Haya, okota sasa ya mwisho.
Ya mwisho.
Hiyo ni chakula. The more you pick, the higher the big the quantity, the bigger the quantity of the food. Sasa you have no choice, bro. Haya, fungua namba zako niambie ni ngapi na ngapi na ngapi. Kila mtu fungua tu zako zijipa. And then ukinipatia moja unaweka hapa. Sasa uko na namba.
Sasa niko namba 3.
Microphone. Number 3.
Niko namba 3.
Number 3 ingine.
50.
So zipange chronologically. From the lowest to the highest. Zipange from the lowest to the highest, eh? Haya, nipatie number 1. Ile iko the list.
The list ni 3.
3 nipatie. 3 followed by So tukitoka, okay, tukitoka kwako tunakuja kwako tunaenda hivi.
12.
So yako ni next, itakuwa yako.
Number one.
Number wewe ni number 1. I wish ungechagua number 1. Wewe number?
Number 5.
Okay, number 3, number 1, number 5. Twende so number 3 ni wewe, utaangalia TV. Unaiona hiyo TV? Kile kitu watakwambia ufanye unafanya. Wakikwambia simama useme national anthem, niko na stanzas ngapi? Unajibu tu ni 5 stanzas. So una get? Ndio tunaokota. Number 3, angalia kwa TV. Who is the current CS for finance? Kai.
Njuguna Ndung'u.
Njuguna Ndung'u. Mtumishi, ako safe. Microphone. Amepata ama unaweza chukua present yake.
Amepata.
The same question. Ako safe ama hujui?
Sijui.
Haya, hizo maswali zimesetiwa na Agatha amesaidiwa na Robert. Robert siku hizi pia amejikaza. Haya, weka jibu tuone kama ikiwa hivyo naokota. And Njuguna Ndung'u and Professor, you are very correct mtumishi.
Yes.
Yes. Okota, okota, okota hii.
Oh, niokote hii. Sawa sawa.
Onyesha watu wa home.
Oh, watu wa home ndio hii.
Ndio hii.
Oh, ni hii.
Hiyo.
Oh, nifikiria bado na ndio hiyo.
Bas, sasa weka hapa. Hiyo ni yako.
Yes.
Haya, yako ilikuwa?
One.
Wewe mtumishi, hizi shika zenye umeweka hapa. Nipatie 1. 1. Angalia kwa TV. GDP in full. Ai. Ay, Robert Mukura umefanya ile kitu na Agatha Wairimu. GDP in full.
A gross domestic product.
Gross domestic product.
Yeah.
Hey, kuwa na machopi kwa set hata sitaki kuuliza kama ni hivi ama si hivi. Onyesha hiyo kitu ni kama gross domestic product and you are very correct. Unaweza waambia watu ni nini kama unajua? Unajua mtu ajui hiyo ni nini. Hata mimi sijui. Agatha Wairimu ndiye ameseti maswali na Robert Mukura. Sasa lakini hiyo ndio maanisha yani utajiri wa nchi if you don't know. Sawa?
Yeah.
Haya. Twende kazi. Yako ni number 5.
Number 5.
Ah, ngoja. Okota, guy okota bwana bro. Okota. Hiyo ndio kubwa. Onyesha girlfriend yako ana watch. Girlfriend yako. Onyesha kwa hiyo kamera. Ndio hiyo ni yako. Ah, perfect. Haya, number 5. Number 5. Who healed Naaman of his leprosy? Ay, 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 ay. Leo bwana Agatha Wairimu na message rahisi sana. Alikuwa nani? Microphone. Una guess tu hata kama alikuwa Michael. Unasema Angel Michael. Ama Jesus.
Elisha.
Elisha. Sha ama Ja.
Sha.
Elijah. Ah, Elisha. Bro. Ukiwe ukipata ndio unaokota kama ameanguka. Ako safe ama chukua microphone.
Hiyo maneno ni ngumu.
Hiyo maneno ni ngumu. Mtu wa baba dogo.
Ako sawa.
Ako sawa?
Eh.
Hata mimi sijui. Haya, huyu mwenye aliomba roho Bwana muelekeze ni kama anayemsaidia. Haya. Elisha, and you are very correct. Ngoja kwanza Ben Hina aone kijana yake kokota. Okota, okota hii. Aya, leo tumeomoka, tuko na hii inaitwa nini? Hii inaitwa oranges.
Machungwa.
Tuko na oranges na hii si chama. Hii ni orange ya chakula. Ah, mtumishi tuko kwako. Leta hii next.
12.
12 disciples of Jesus Christ. Ah, Yesu anakupenda. Angalia TV bro. Hey, bwana leo ni nyinyi machopi bwana. The story of King Naboth killing Ahab because of his vineyard is found in Old or New Testament. Ay. Sasa vitu rahisi aje hii.
Old Testament.
Old Testament. Wow. Ehe, hiyo ni rahisi sana. Yes, unapinga ama uko safe? Ongea hapa.
Iko sawa.
Iko Old.
Iko old.
Old Testament.
Old Testament.
Old Testament. Weka jibu tuone kama uko safe. Na ukinicheka hapa we, nini mnacheka tena hapa? Hebu ona bwana, ona hiyo jibu. Ona. Ai ai ai. And it is King Ahab who coveted Naboth's vineyard and not vice versa. Ai. Kwani swali ilikuwa inasema? Ah, angalia swali. Umepata wenyewe. Oh, King Naboth. Oh, kumbe umepata penye umeangalia kwa microphone.
Yes. Kwa Testament, I think ni kwa Old Testament.
We bado hujashikanisha. Huyu mzee bado hajashikanisha kitu.
Bado haijashikanisha.
Wewe hujashikanisha kitu. Jibu ni nini? Umeona jibu? Mwekee jibu kwa sababu unajua bado ako kwa CS education.
Nimeona ni.
CS for trade, sorry. Yes. Umeona ni hakuna King
Yes.
unaona King Ahab who coveted Naboth, not vice versa.
Yes.
Oh, sawa. So nyinyi wote mmepupuia swali, wacha niwekee. Haya, leta yako. Hiyo ulikuwa umeweka nimechukua. Haya, number 7. Yako ni rahisi mtumishi.
Tena wazee.
Angalia TV. What is the capital city of Saudi Arabia? Ai. Agatha Wairimu jamani, leo umeseti ngumu ngumu. Hata kama ni Kayole sema tu. Ama Israel. Hata unaweza sema tu Egypt.
Capital city of Saudi Arabia.
Penye kuna mafuta mingi. Tumepata nao kwanza, nataka tununue mafuta yao tumalize yote ndio tunaona na pesa zinaundwa Mathare North.
Saudi Arabia, Saudi Arabia. Kuwait.
Kuwait.
Ama hiyo.
Kuwait. Yes, mtumishi. Huyu anasema Kuwait. Wewe ni kungoja ama ni Kuwait pia?
Mi sijui. Ni Kuwait pia.
Wewe ni Kuwait pia. Huyu anataka tu Kuwait pia, hataki kungoja. Yes.
Hapo sina maoni.
Okay, please ingia hapo kwa simu, Google the name Kuwait. Alafu wewe Google, okay, the capital city of Saudi Arabia. Director tuweke. Wewe angalianga uko na bundles? Oh, mtumishi yako unaweza Google. Angalia Kuwait ni nini? Kuwait. Weka jibu Kuwait. Riyadh. Aha. Wow. Sawa, wacha nichukue, nionyeshe mimi nikichukua. Haya, next. Asante sana. Tuko na namba 10. Namba 10. Umepata? Ulikuwa na Google nini we?
Kuwait.
Kuwait umepata ni? Soma kwa
Kuwait, officially the state of Kuwait is a country in Western Asia.
Kuwait is a country, okay?
Yeah.
Haya, umepata mtumishi capital city?
Capital city ya
Saudi Arabia.
Ndio ni Riyadh.
Ni Riyadh. Ongelea kwa microphone.
Oh, ni Riyadh.
Riyadh. Thank you very much. Haya. Nani amenipatia next? 10, 10, 10, 10, 10. Angalia TV. Which of the following is not a book in the Bible? Exodus, Ecclesiastes, 3rd John, Micah, and none of the above. Ai bwana, ndio mmesetiwa maswali rahisi.
Three. Third John.
Third John is not in the Bible. Wow. Wow. Third John is not in the Bible. Haya, tukuja kwa director tuonyeshe sasa hapa. Ama ako sawa? Third John is not the book in the Bible. Wewe?
Yeah.
Pia third John haiko.
Yeah, third John. Yeah.
Wow. Yes.
Haiko, haiko.
Third John haiko. Wow. Haya. Third John haiko. Uko na Bible kwa simu? Kwa simu yake imezima. Uko na Bible kwa simu? Nani ako na Bible kwa simu?
Niko nayo.
Ah, fungua fungua mtumishi kabla tuweke. Ah. Kwa hivyo mnasema Ecclesiastics hiyo iko. Ecclesiastics unasema iko?
Ecclesiastes.
Haya, umesema Third John umeangalia kama iko.
Naangalia.
Angalia kwa microphone.
Iko.
Umeona iko? Third John iko.
Yeah. Naona third John iko.
Third John iko, si ndio? Haya, kwa hivyo chagua, we have another choice to choose.
Sasa rudisha answers.
Ah, rudisha hiyo swali, rudisha hiyo swali. Third John iko. Kuna First John, Second John na Third John. Alafu Jude, then Revelation. Aya, umeona iko?
Iko, iko.
Haya, Exodus, Ecclesiastics, Third John, Micah, none of the above. Pia kuna choice inaitwa none of the above. Yes.
None of the above.
None of the above. Wow. Mtu kama huyo chopi. Mtumishi?
Iko sawa. None of the above.
Ako sawa ndio nini?
Yeah. None of the above, yeah.
None of the above. Hizo zote ziko.
Ziko, yeah.
Haya.
Ziko.
Hizo zote ziko. Sawa, weka jibu director. Na leo bwana, mnataka nikule ndizi. We, toe vitu imeandikwa hapo chini. Ecclesiastics. Ati hiyo ndio iko kwa Bible. Kai. Ni ukweli ukweli. Na tena wakacheka.
Kwa sababu ameweka hiyo I
Inatakana ikue?
I.
Ikue Ecclesiastes. Oh, Ecclesiastes ndio kitabu. Ecclesiastics ni vitu tu zingine.
No.
Ah, wacha niweke hapa mazee. Haya, next. Nani amekuwa amenipatia? Ah, number 50. Number 50. Number 50. Naangalia number 50 kwa ubao. Ah, sorry, kwa TV. Big, bigger, biggest. Good, better, best. Beautiful, more beautiful, most beautiful. What is the comparative and superlative of nice? Following the same system. Toa hiyo swali. Sasa hata hiyo sasa mwenye ameniandikia amechoma. Wacha nimuulize swali lingine. Uzuri amejiona tu penye yako. Wacha nikuulize swali lingine. Wacha nikuulize lingine. Umeona wameuliza wakaweka jibu. Ai. Yesu ananipenda. Sasa hata okay, wacha nikuulize swali rahisi. I ask a simple question. Tuko safe. Haya, tuko hapa. In a race. Sema in a race.
In a race.
Uko wewe, tuko na chairman hapa na tuko na mwingine hapa. Tuko safe.
Yes.
You are in a race na mtu. Okay, four people are in a race. Wewe ndio huyo unatoka. Unakuja una overtake. Number 2, wewe utakuwa namba ngapi? Mzi. Si mko kwa race tu, alafu sasa unakuja na overtake number 2, wewe utakuwa namba ngapi?
Na overtake number 2.
Oh, nyinyi mnacheka nini? Kwani oh, nimeongea French. Oh.
Sina namba hapo.
Eh? Una overthink. Si rahisi tu ukote ndizi. Ah, sorry, ukote kitu. Uko na 5 seconds. 4.
3 2.
Nitakuwa namba 2.
Utakuwa number 2. Bro, nani anataka kuokota ndizi yake bwana? Yes?
Number one.
Utakuwa number 1. Wow, yes?
Si overtake number two.
Yes?
Atakuwa number 1.
Utakuwa number 1. Wow, utakuwa number 1, utakuwa number 1. Wewe microphone. Umesema utakuwa Si uchukue microphone mtumishi.
Atakuwa number 2.
Jibu ya kwanza tuna stick nayo. Wewe number 1, number 1, wewe umesema number 2.
2.
Sawa. Kwa hivyo uko sawa mtumishi. Si uki overtake number 2 na kwa hiyo number 2 yenye amekuwa. Huwezi kuwa number 1. Number 1 sasa tuseme ndio race. Haya, number 1 angalia huko. Na msitoka kwa wide. Wewe ndio number 1. Tuko safe. Wewe ndio number 2. So haya tunakimbia, tunasema tunakimbia mtumishi. Haya, wewe ndio number 2. Haya, mimi nimekupita nimekuwa hapa. So nakuwa namba ngapi? Sinakuwa number 2, wewe uko number 1. Okota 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 mtumishi.
Lakini hizi umesema overtake
Yes, nime overtake nikakuja hapa nikakuwa number 2. Tuko safe? Haya, yako ilikuwa 24.
24.
Haya, 24 director. Yako ni rahisi. Lakini umeshika hiyo kitu. Haya. What is the chemical symbol for salt? Wewe ni mtoto wa juzi wa shule. Chumvi. Chumvi unaweza sema tu hata inaweza kuwa C H U. Chumvi.
Ni
Uko na 5 seconds.
NaCl ama
N? At N?
NaCl.
N A C L.
Cl.
Aha, any other person? Watu wa chemistry. Na ulisema ulikuwa na chemistry. Saa hii hutaki kuongea. Okay. Hiyo, okay. What is the chemical name for salt? Hii ameshasema jibu, lakini sasa hii si ati ni ya kupata gift. Ni ya nini? Nani anajua jina ya salt?
Sodium chloride.
Sodium chloride. Uko safe mtumishi. Nitakupatia kitu hapa. Haya, weka jibu. Weka jibu. NaCl ni uko safe bro. Sodium chloride, and you are very correct.
Sodium chloride. Yeah.
Okota hapa.
Ndizi.
Unaokota? Onyesha, onyesha girlfriend. Wow, weka hapo chini. Haya, tuko namba 30. 30. Sasa hapo tunashinda. Tunarudi tu hizi. Hizi ndizi. Mwenye andapata mingi ndiye atapata ndizi. Nimepata 2 2 1. Haya. Number 30. Which team is on top of the Kenya Premier League? Hey, kama watching futa sasa hiyo na Google tu. Na mtu alikwambia ukaichukulia kama joke. Kumbe ilikuwa swali. Unaweza sema tu hata Roysambu United. So unajua English Premier League? Ile ya Kenya, ile football ya Kenya, EPL ya Kenya. Timu gani inaongoza?
Sahi.
Sahi. Okay, kuanzia asubuhi. Unajua inaweza kuwa Harambee Stars.
Harambee Stars.
Wow, Harambee Stars. Harambee Stars inaongoza kwa Kenya Premier League. Haya, mtumishi.
Tusker.
Tusker FC. Harambee Stars, Tusker. Yes, weka microphone.
Labda tu nitaenda naye.
Tusker. Hao wao wa pombe. Harambee Stars.
Jaribu tena.
Utajaribu tena. Unataka kujaribu tena? Wacha tupeane jibu kwanza alafu tujaribu tena. Okay, jaribu tena.
Gor Mahia.
Gor Mahia. Aha. Aha. Hata I wish ungesema lakini tu. Beni atakucheka. Weke jibu tuone. Gor Mahia Kogalo, and you are very correct mtumishi. Okota, wacha nikurumie uokote sababu wewe umeomoka. Okota ni. Haya. Wow, finally. Lakini Harambee Stars bro, join national team eh. Haya, yako umemaliza? Number 100. 100. 100%. Ingekuwa mathao bro ungeokota mingi. Kwa hivyo kila mtu ako na 2 2 2 2. Kwa hivyo tuko na breaker. Ukijua tu break bro unaokota mandizi mingi sana na pesa. 100, tuko namba 100 director. Director ameenda wapi? What is the maximum number of times a single page of a newspaper can be folded in half by hand?
Many times, once or impossible? Chukua microphone. Umeelewa swali?
Maximum number.
Maximum number of a newspaper can be folded by half.
Once.
Umeona swali? Ama arudishe?
Nimeona swali. Nimeona.
Ah, sawa. Once wewe. Eh?
Acha arudishe swali.
Oh, rudisha swali. What is the maximum number of times a single page of a newspaper can be folded in half by hand? Many times, once, impossible. Ndio amesema once na akastick hapo. Wewe?
Many times.
Many times. Wow.
Twice.
Twice. Yeah. Director, achilia jibu. Once. And you are very correct. Si hii ndio newspaper.
Yeah.
Sawa. Ukifold half ni hivi.
Ni hivi, yeah.
Si ni once. Umekamata?
Nimekamata.
Bro, ukotako kitu. Sasa uko na tatu. Haya, leta yako. Director wangu ako wapi? Aniongelesha kwa masikio. Number 70. Number 70, number 70 tumemaliza show. Wa. Name any two salt water lakes in Kenya. Ai, Agatha Wairimu leo jamani, unatesa mtu.
Salty.
Salt lake zenye ziko na chumvi. Hazina sukari. Kenya. Salt water lakes in Kenya. Ukikunywa una kama chakula ina chumvi unakunywa tu maji ya salt water lake.
Lake Nakuru,
Lake Nakuru,
Lake Turkana.
Lake Turkana.
Yeah.
Aha, mtu mwingine? Amesema Lake Nakuru, Lake Turkana, yes.
Baringo, Bogoria.
Baringo, Bogoria.
Bogoria, Magadi.
Bogoria, Magadi. Aha. Twende kazi. Lakini hata kama kuna mwenye atakuwa amepata moja. Aha, Bogoria, Magadi, Elementaita, Nakuru, Amboseli. So umepata moja. Saa moja tutakuhurumia. Moja tutakuhurumia. Wacha tukupatie tu. Kwa sababu Yesu anakupenda. Haya, yako? Swali.
Sasa mimi nimepata zote.
Hapana sasa, lakini sasa unajua swali ilikuwa yake. Lakini sasa fungua fungua. Swali ilikuwa yake. Lakini umejaribu. Lakini tutagawana hiyo, si ndio?
Haya basi.
Haya. Number 40. Tumemaliza biashara 40. Tuone kama atapata kitu. What is the formula for getting circumference of a circle? Ay, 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 ay. Hii vitu hesabu hii juzi tu hii hata ulikuwa nini shule mkifanya.
Circumference.
Imagine. Circumference ndio pi d.
Pi d.
Pi d. Pi d. Yes. Circumference.
Circumference of a circle. Pi r squared.
Pi r squared. Pi r squared, pi d. Yes. Ongelea hapo.
Pi d.
Pi d. Weka jibu tumalize. Pi d. Pi 2 pi times radius. Wow. 2 pi times radius. Kwa hivyo hakuna mtu amepata. Nimechukua hapa nimeweka. Now, thank you very much. Nataka nikapatiane hapa because tuko na two winners hapa. You guys tuko
2 pi r ni pi d.
2
Pi r ni pi d.
2
2 pi r ni pi d.
Na wewe ulisema pi d. Ulisema pi.
Pi d. Nilisema pi d na 2 pi 2 2 pi r ni pi d.
2 times pi times r.
times
Inakujaje?
Pi d.
Pi d. 2 times pi times
R ni radius. R ni radius.
Ongelea hapo.
Two made radius making a diameter.
Aha. Kwa hivyo ako safe, si ndio?
Yeah.
Wacha tumhurumie na hii. Haina shida. Wote mko 3. I want us to break a tie. So this one I'm going to ask a very simple. Wa kwanza kujibu ndiye anapata hizi zote. Sawa?
Okay.
Tuko safe? Haya, microphone. Chukua microphone. Chukua microphone. Tuko safe? Haya, microphone iko hapa. Now I'm going to ask a question. Are you ready? Should I ask Swahili, Bible ama politics?
Uliza football.
Politics.
Eh?
Uliza football.
Football, ay, football nitalemewa. Football hata mimi hapa nitauma nje.
Business.
Aha.
Politics.
Swahili or math or
Math.
math, Swahili ama politics?
Math.
Politics.
Politics, math.
Politics.
Politics. Haya.
Not even politics, in the
Wewe nani amesema politics? Politics. Wewe ukasema?
Bible.
Ah, sasa nyinyi wote okay, Bible is the unifying factor hapa. Kila mtu ni Mkristo na ameokoka. Si tuko safe? Haya, microphone kwenye mdomo, wacha niweke hapa. Very simple, hii nayo ni rahisi sana. Jesus Christ. Jesus Christ. Kuna Biblia inasema kwamba Jesus Christ wept. Tuko sawa?
Yeah.
Hiyo inakuanga kwa John 11:35.
Yeah.
Tuko safe? Why did he weep? Ama which event was happening for Jesus Christ to weep? Microphone, very fast. 3, 4, and action.
Lazarus and
A friend of his died. Lazarus.
Lazarus, a friend of his, died. Mtumishi, uko safe.
yeah. Wait first. What do, it's not
Ni hivi.
Thank you, thank you, thank you.
even heavy.
Tushamalizana na hii biashara.
He was weeping because of the people.
No. It was not for the people. It was Lazarus, the friend who had died. And that is the reason. Not for the people, it was for the Lazarus friend. Tuko safe, the brother to Mary. Thank you very much for watching, guys. Thank you for coming. Mungu awabariki sana. Mungu awainue sana. Chukua microphone sasa, nataka tukazidi ku share the grace. And to share the grace now. Before that, maze, I want to appreciate you guys very much. Na nataka the winner, wewe ndio unapeana vote of thanks na ukisema the last word kwa kamera. You have 30 seconds. Juu umeshinda.
Thank you for this opportunity. Na kila msee mwenye ako huko nje, especially story ya mentorship. Kila time unapatana na mzito, make sure you have value unaoffer huo mzito. Na tumesema usimuombe do, alafu every time kuwa unaona huo msee, anytime unaenda kupatana na yeye, make sure you're taking to them something. Hadi kama ni kitu kidogo tu, hadi kama ni maji, kama yeye ni speaker mbebe maji, ama face towel, kama ni pasi, make sure you have something that you're taking to them.
Ama ndizi.
Ama ndizi kama hii. So thank you very much.
Oh, umeletea great ndizi. I am great. Hallelujah. Thank you very much. Guys, thank you very much for coming. So, I speak iko, social media everywhere.
So social media unaweza tupata I Speak Society, Instagram, Facebook na YouTube tuko, you can search Walubengo.
Benny Hinn wa Lubengo.
Yes.
Aya, wewe you are the national chair for
KNCCI, we meet, if you are in business, young person doing business, we meet every Friday. Those are for the ages 18 to 24, uko campus, kuja iHit next to Royal Media, or you can search Attic Chapter, KNCCI Attic Chapter,
Attic inaspeliwa aje, bro?
ATTIC chapter.
Attic.
Every Friday, 7 a.m., 7 sharp in the morning, mpaka 9 a.m. You network, exchange businesses, make money, and go home. Hapo next to Royal Media. If you are above 25, that is 25 to 35 years, every Wednesday, 7 a.m. to 9 p.m., the same venue, iHit next to Royal Media. Hiyo ni Dennis Pritt Road, State House, hiyo State House Road.
State House. State House Road. Underline the word State House Road. Yes, mtumishi. Wewe unapatikana kwa social media?
Social media. K Concepts.
K Concepts.
Klo Concepts. Klo.
Spell hiyo kitu.
It's KLAW Concepts. Yeah.
Mungu akubariki sana. Uko single ama umesema uko complicated?
Do you want the next question?
Tuende next question. Wewe ni mwanafunzi, siwezi kuuliza. Your future is bright, sawa?
Yeah.
Wewe ulisema tuta Google, eh?
Ninafuata Mungu.
Niko nyuma ya tent, hapo nyuma ya garage hapa tu.
Uko nyuma ya tent. Thank you very much. I want us to share the grace. Nani anaweza share the grace na wewe unaweza share the grace na Kijaluo?
Na Kijaluo. Umesema hivyo nikasahau.
Fanya hivi sasa, alafu sasa ukumbuke. Haya, ndio hii imekuja. Nyasaye opach maduong maber. Nani anaweza share na unaweza share na Kikuyu?
Yes.
Na Kikuyu you can. Umekumbuka?
Yes, me I can.
Haya, twende kazi. So sisi tukishare tutakuwa na share by faith, lakini ana share na Kikuyu pale, sawa? Na usisahau, bro. Umekumbuka, umerehearse vizuri? Imekumbuka, imekuja.
Niko tu sawa.
Haya, tuangalie. Thank you very much for watching. Watu wangu wa kamera tuko na Vivi, huyu ajuengi kuongea. Saa 1 utamuona pale kwa news akiwa kwa background ya blue akifanya tu hivi akikwambia, "Wow, I love you. God is the reason why I am here." Ukiona amefanya hivi inamaanisha you are beautiful. Ukifanya amefanya hivi uko na ndevu smart. Ukiona amefanya hivi forehead yako inakaa kama juu jamani, iko smart na amebarikiwa sana. Thank you very much, Devi, kwa hii kamera. God bless you, director Devi mwingine Muslim.
Ako pale ndiye amehakikisha kwamba ananipigia kelele kwa masikio. Alafu mwenye amestream anaitwa Steve Jesus Boy na we, simunipatie hiyo jina lingine. Ruby. Alafu tuko na mwenye ameunda poster anaitwa Zack Zakito. Ile hata yani just a volunteer mwenye alijitolea kuunda hiyo poster. God bless you my brother. Alafu mwenye nani mwingine? Kazungu aliunda sound. Alafu akaitwa State House. Thank you very much. Mungu abariki sana. Now together we are going to share the grace in Kikuyu from my brother hapa.
Let us believe and pray. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikaria ngoro citũ rĩu na hingo ciothe. Amen.
Amina. Umekumbuka Kijaluo? Imeenda hivyo. Thank you very much. See you next week Friday, same place. Nitakuwa nimevaa different na different guests, lakini hapa hapa tu. Thank you very much. Wega wa Ngai mono mono. Mungu awalinde.